Nimekuja tusemezane, nimeona matendo yako ya ajabu, mataifa yanatetemeka, matendo yako yanatisha. Ah. Moyo wangu huu tururutu umekufurahia, hey, tururutu sina haraka kuondoka mbele zako. Mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Oh, mahali hapa, mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini, kama nini, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Oh, uwepo wako Bwana, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako Bwana, uwepo wako umenifunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini, kama nini, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Oh, mahali hapa, mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini, kama nini, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako Bwana, uwepo wako umenifunika. Oh, uwepo wako Bwana, uwepo wako umenifunika. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, Bwana tunaimba uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana Baba, uwepo wako Bwana, huo uwepo wako tunasema uwepo wako Bwana, huo uwepo wako tunaimba uwepo wako, uwepo wako e Baba, tumezungukwa na huo uwepo wako Bwana, uwepo wako tunaabudu uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako umeni, haleluya, uwepo wako, uwepo wako umenifunika.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu peke yako ndiwe Mungu, wala hakuna mwingine katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asante Bwana kwa nafasi ambayo umetupa tena ya kuja mbele zako, maana peke yako ndiwe Mungu mfalme wa amani. Wewe peke yako uliziumba mbingu na nchi, e Bwana, na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Asante kwa pendo lako lililo kubwa, asante kwa pendo lako lililo kuu. Asante kwa uzima wako na uweza wako na nguvu zako. Asante kwa fadhili zako e Bwana ambazo hazina kikomo. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kipindi hiki tena e Bwana. Tuko mbele zako tayari kula na kunywa kutoka mezani pako. Tulishe chakula chako cha uzima, tunyweshe maji yako ya uzima e Bwana, kwa njia ya neno lako. Fungua akili za kila mmoja Bwana, tuone na maandiko yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mtu aseme amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mambo gani wanafunzi unatoa? Kama hujasikiliza, kuna ibada mbili zilipita. Utaenda kwenye YouTube imo, utaenda kwenye Facebook zimo. Sikiliza ibada ya kwanza, tuanza juu ya wanafunzi. Sikiliza ibada ya pili pia tuanza juu ya wanafunzi. Ibada ya tatu, ibada tatu nyuma kutoa iliyopita. Zile mbili kutoa iliyopita alifundisha misazishio, somo linalosema kushukuru katika malango au shukrani, sijui ni shukrani au kushukuru katika nyakati mpya au majira mapya au kushukuru katika malango. Kwa hiyo ukirudi zile nyingine mbili baada ya hiyo iliyopita utakutana na masomo ya wanafunzi ili upate connection. Mambo gani ambayo wanafunzi unatoa? Labda nianze kwa kusema hivi. Kuna package, kuna kifurushi kwenye kila ofa inayotolewa. Unapoona mtu ajira zimetangazwa, kuna kazi zimetangazwa, afu anaangalia, anaamua kuchagua kuomba kazi hii na akaacha kazi hii, ni kutokana na ofa zilizowekwa ndani ya ile, kutokana na package iliyowekwa ndani ya ile ofa, ndani ya ile tangazo la kazi. Unapoona wengi wanakimbia, wanataka kuwa wanasiasa, wanakimbilia kuwa wanasiasa, ni kutokana na benefits, ni kutokana na faida na vitu vilivyoambatanishwa kwenye zile nafasi za kisiasa. Unapoona mtu anataka kuwa mbunge, anapambana, anaenda mpaka kuroga, atatoa mpaka kafara za wazazi au za watoto, sawa, atafanya kila kitu. Mwingine ataamua kufunga, akaomba kwa Mungu wake, sababu kila mtu na Mungu wake. Na mwingine anaamua kutoa na sadaka kwa miungu mingine. Mwingine anaamua kutoa sadaka kwa Mungu wake wa kweli. Unashangaa huyu anabeba mamilioni ya pesa anapeleka kwa Mungu kutoa sadaka kanisani. Kwa nini? Ni sababu anawaza nikipata ile position, hii hela niliyotoa sio kitu, itarudi. Mwingine anahonga na kuhonga. Tunaelewana?
Amen.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya faida au benefits zilizoambatanishwa kwenye kile kitu. Tunaelewana?
Amen.
Akipata bunge atulii, anawaza tena niwe speaker, si ndio? Au niwe waziri. Mtu wa Mungu ataenda, atafunga, ataomba, ataona watumishi wa Mungu, nibandikeni mikono ili nifike hapa. Ndio malengo ya kwake na kiu ya kwake. Mwingine ataona huyu mimi huku kwa Mungu sielewele na imani sina, naona pananichosha. Mwingine anakula kona, sababu tuko tofauti. Mule ndani sio kila mtu anaenda kwa Mungu wa kweli. Kuna mwingine anaenda kwa Mungu anayejua yeye. Tunaelewana?
Amen.
Lakini kwa nini msukumo wote ni nini? Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho anajua kimo ndani ya ile ofa. Kwa usipojua yaliyoambatanishwa kwenye wanafunzi, hautapata msukumo wa kufanyika mwanafunzi. Hautapata kiu na hamu ya kuwa mwanafunzi. Sikiliza kwenye Mathayo 20 mstari wa 18 hadi wa 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake alipofufuka anataka kupaa mbinguni. Akasema mstari wa 19 akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Amen. Hakusema endeni ulimwenguni mote mkawaombee watu mbalimbali. Hakusema enendeni ulimwenguni mote mkafanye. Cha kwanza, priority kubwa ya Mungu ni enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa kiu ya Mungu ni kumuona kila mwanadamu, ni kuona kila taifa anafanyika mwanafunzi wa kwake. Na mwenye wajibu wa kuwafanya wanafunzi ni watu ambao wamempa Yesu maisha yao, wana kazi ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Ila hauwezi kumfanya mtu kuwa mwanafunzi kama wewe kwanza hujafanyika mwanafunzi. Ndio maana ili mtu awe mwalimu lazima kwanza yeye afanyike mwanafunzi, afundishwe ualimu ili apate ahitimu ualimu, afu ndo anakuwa mwalimu. Tunaelewana?
Amen.
Hakuna mwalimu anayeweza kalala kaamka amekuwa mwalimu, haiwezekani. Lazima ataenda kwanza shule ya msingi ajifunze kusoma, ajifunze kuandika. Sababu kama hajui kusoma, hajui kuandika, hawezi kuwa mwalimu wa shuleni. Lakini pia hakuna daktari ambaye akawa daktari bila kuwa mwanafunzi wa kufanya daktari. Then vile vile mhasibu, vile vile kila kitu lazima kwanza ufanyike kwa mwanafunzi. Na ndio maana hata kwenye malezi ya watoto, mtu ambaye hajakubali kwanza kulelewa, yeye mwenyewe anakuwa hawezi kulea. Mtu ambaye hajakubali kwanza kukuzwa, yeye mwenyewe hawezi kukuza. Ndio maana tunaweza tukazaliwa kwenye familia mbalimbali, ila tukalelewa tukapata malezi ya aina mbalimbali yanayokuja kutufanya kuwa watu tofauti. Tunavyokuwa huku nje ni matokeo ya malezi tuliyopitishwa kwenye mazingira tuliyolelewa. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Kwa ili mtu awe mama bora, lazima kwanza yeye mwenyewe awe amelelewa vizuri.
Amen.
Ili mtu afanyike baba bora, lazima kwanza pia na yeye awe amelelewa vizuri. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Unaweza ukalelewa na wazazi wako, unaweza ukalelewa na watu wengine ambao sio wazazi wako.
Amen.
Lakini usipoelewa faida na mambo ambayo wanafunzi umebeba, hauwezi ukapata msukumo na hamu na hamasa ya kufuatilia kitu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu anapambana juu ya biashara fulani, anaanguka, ananyanyuka, anapoteza, anarudi barabarani, anafilisika, anasimama upya, ni kwa sababu kuna picha fulani anayo ya matokeo ya mbele baada ya hiyo biashara, aina ya faida atakayokuwa anaipata, aina ya maisha atakayokuwa nayo, namna atakavyoenenda. Kuna vitu anaviona vinamfanya aendelee kujibidiisha na kujihimiza, ajibidiishe na kujihimiza. Biblia inatuambia Yesu Kristo kwa kutazama ule utukufu utakaokuwepo baada ya msalaba, kwa kutazama ile aina ya maisha atakayokuwa nayo baada ya msalaba, anasema aliupuzia msalaba akaidharau aibu. Kwa aibu ilipokuja kwake aliamua kuidharau. Msalaba ulipokuja kwake aliamua kuupuzia, kwani kwa sababu ya picha aliyokuwa nayo ya aina ya maisha na kiwango cha utukufu na mahali atakapokuwa baada ya nini? Baada ya kupita kwenye kile kipindi cha mateso. Amen.
Amen.
Amen. Biblia inatuambia where there is no vision people perish.
Amen.
Mithali 23:7a. Pasipokuwa na maono watu hushindwa kujizuia. Pasipokuwa na picha kwa ajili ya kesho yako watu wanapotea. Where there is no vision people perish. Ukiona mtu hana picha ya kesho yake, leo hajui afanye kitu gani. Ukiona mtu anapotea ni kwa sababu hana kesho ya kwake. Hajui kesho anataka kuwa nani, hajui kesho kutwa anataka kuwa nani. Na sababu hajui kesho kutwa anataka kuwa nani, haoni sababu ya kufanyika mwanafunzi. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ni kiwango na ubora wa ufahamu utakaokuwa nao juu ya eneo fulani ndio unaamua kiwango na ubora wa faida zitakazo flow kuja kwako. Mwambie jirani yako, kiwango na ubora wa ufahamu au maarifa utakaokuwa nayo juu ya eneo fulani, juu ya kazi fulani, juu ya biashara fulani, juu ya jambo fulani, juu ya eneo fulani, ndio unaamua kiwango na ubora wa faida itakayotoka kwenye hilo jambo, kwenye hilo eneo kuja kwako.
Kiwango na ubora wa ufahamu au maarifa utakayokuwa nayo juu ya eneo fulani, juu ya kazi fulani, juu ya biashara fulani, juu ya jambo fulani, juu ya eneo fulani, ndio unaamua kiwango na ubora wa faida itakayotoka kwenye hilo jambo, kwenye hilo eneo kuja kwako.
Kwa kiwango na ubora wa utakachokipata kutoka kwenye mazingira fulani au eneo fulani au kazi fulani ni matokeo au kinaamuliwa na kiwango na ubora wa ufahamu wako na maarifa unayokuwa nayo juu ya hilo eneo.
Kiwango na ubora wa utakachokipata kutoka kwenye mazingira fulani au eneo fulani au kazi fulani ni matokeo au kinaamuliwa na kiwango na ubora wa ufahamu wako na maarifa unayokuwa nayo juu ya hilo eneo.
Amen.
Amen.
Umepata kitu? Kwa hiyo tukimaliza ibada, si ndio?
Amen.
Hata tukimaliza ibada unaweza kuamka ukaenda nyumbani kwako.
Afu ukakaa ukaanza kutafuta ubora na kiwango cha juu zaidi cha maarifa na ufahamu kwenye eneo fulani ambao unataka kuwa. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja nitolee mfano. Nitolee mfano. Siku moja wakati nadhani wakati rais anaapisha viongozi fulani, alikaa akasema tutapeleka mtu atakayegombea pia kwenye ile nafasi ya WHO, ile nafasi ya nini? Shirika la Afya Duniani kwa upande wa Afrika. Sababu alichaguliwa Mwafrika afu akafa kabla hajaanza kufanya kazi. Kwa itabidi ile nafasi igombewe upya. Rais akasema kwamba tulikuwa tuna CV kama 5 za madaktari. Tukaziangalia tukaona CV ya daktari huyu inafaa, hiyo ndio tutakayoipeleka. Amen.
Amen.
Kwa maana pale kichwa kinashindanishwa ni ubora na kiwango cha maarifa na ufahamu ambacho wale madaktari wanacho. Umeelewa? Tumeelewana?
Amen.
Kwenye ile nafasi ya mkurugenzi wa shirika la afya duniani upande wa Afrika, mshahara wake kwa mwezi sio chini ya milioni 130. Milioni 130 kwa mwezi. Na wakati mke wake anapata 60% ya mshahara wa kwake. Hiyo ni zaidi ya milioni 60 kwa mwezi, zaidi ya milioni 60. Mke, yani kama alikuwa anafanya kazi anaacha, anaenda na mume wake huko. Anapata mshahara 60% ya mshahara wa mume wake. Tunaelewana? Atapewa nyumba, watapewa bima ya afya ya kwao na watoto wao kutibiwa hospitali yote ile duniani. Wanasomeshwa na watoto, kila kitu kinakuwa covered. Hawafikiri chochote kile, hawafikiri mafuta, hawafikiri sigari, kila kitu napewa. Na bado na mshahara. Imagine 130 per month. Unaweza kufanya kazi, unaajiriwa mpaka una staff, lakini wa mgongo chote ukapewa. Kisifike mshahara wake wa mwezi. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kinachoamua ubora na kiwango cha maarifa na ufahamu anachokuwa nacho kwenye eneo fulani. Amen.
Amen.
Ndio maana kwenye maisha wazazi wako wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa ulivyo. Taifa linaweza ikawa ni sababu ya wewe kuwa mahali ulipo. Ndugu wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa mahali ulipo, ila kubaki hivyo hivyo, kukaa hapo hapo, kufia hapo hapo, hiyo ni kazi ya kwako, ni wajibu wa kwako. Ndio maana kwenye maisha hauna mamlaka wala guts za kumlaumu mtu yoyote. Hupaswi kupeleka lawama kwa mtu yoyote kwenye maisha. Unawajibika 100% juu ya maisha yako. Unawajibika 100% juu ya maisha yako. Sababu kichwa chako hakiko kwa mtu mwingine. Ubongo wako haupo kwa mtu mwingine. Na duniani kila mtu anajiwazia. Hakuna mtu ambaye atawaza kwa niaba yako. You have to think for your own life. You have to think for yourself. Hakuna mtu ambaye atakaa aanze kuwaza alafu wewe uchukue mawazo yaliyo kichwani kwake aingie kwako. No, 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 no. Ni kama vile ambavyo hamna mtu ambaye akara. Yaani mimi nile wewe ushibe. Ni nani transferable responsibility. Usipokula utakufa njaa. Utakufa. Mimi wewe kaa tu kwamba ngoja pastor ale alafu mimi nitashiba. Tunakula kesho kutwa Christmas hapa. Si ndio? Kesho nyote mkae pembeni sema ngoja pastor akila. Mimi sio pastor wenu bana. Pastor akila nyote kanisa zima mnashiba. Mkae hapo. Mimi nikinywa kikombe kimoja na sasa nisikimalize. Sina uwezo kumaliza chapati mbili. Sawa? Siwezi kumaliza chapati hizi mbili. Sina. Kwa ni kila. Mtaimia nyote mle mshibe sababu nimeshiba. Mtakufa njaa. Vivyo hivyo kwenye maisha kila mmoja anapaswa kupambana juu ya maisha yake. Si ndio? Si ndio? Haupaswi kujivunia ndugu sababu hata akaunti yake unaweza ukaijua namba ila password usijue. Si ndio? Unaweza kujua akaunti ya ndugu yako sababu pengine alikupa akaunti, bana niingizie hela kwenye akaunti yangu. Lakini hata password usiwe nayo. Huwezi kujivunia mali za ndugu yako sababu hata akifa haitakuja kwako hata moja. Huwezi kuona kaa unawaza Unajivunia mali za baba yako na mama yako. No, no, zile ni za kwao, sio za kwako. Tafuta zako kama wao walivyozitafuta. Wana uwezo wa kumwachia mtu yote kama sio mtoto wake. Maana ni za kwake, ana mamlaka nazo na ana uwezo nazo. Tunaelewana? Tunaelewana? Kuna mjinga mmoja alikuwa anakaa anajivunia baba yake ashakufa, kwa mama yake anampetipeti, akiamua anatembea gari ya mama yake, yeye ana gari, anatembea gari ya mama yake, ana wadada wengi wengi, amezaa huku na huku na huku. Mama yake ndo anayetunza watoto wake wa nje na anajivunia, yani akawa akiamka anaamka saa 4, ana relax tu. Unamwangalia unasema siku mama yake atakapokufa ndipo atakapoelewa kwamba haya maisha hawezi kaendesha kwa kupanda kwenye mgongo wa mtu mwingine. Hata mtoto mchanga habebwi masaa 24, anabebwa mgongoni. Kuna muda mama anachoka, anamtua chini, kaa hapo, kaa hapo, atalia lakini amekaa chini. Mwisho wake nini? Anajifunza kutambaa, si ndio? Anajifunza kufanyaje? Hatambalii mgongoni, anatambalia chini. Hata wewe itafika mahali kama kuna wale kubeba mgongoni, watakuchoka, watakutua chini. Kwa kabla hawajakutua, fight for your own life. Pambana kwa ajili yako mwenyewe. Komaa kwa ajili yako mwenyewe. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa wapi sasa? Yaani nimetoa mfano wa ubora na kiwango cha maarifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, unapona kwa nini watu wanapambana? Mfano kama hiyo nafasi wenda wanashindana ni mataifa yote ya Afrika wanapeleka watu. So taifa moja inapeleka madui, kila nchi inapeleka mtu, wanataka kupambana. Nchi zote za Afrika zinapeleka mtu, wanapambana, anachomoka huyu mmoja. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanakumbatia na kupambana juu ya kile kilichomo ndani ya kile kinachotolewa. Jambo la kwanza ambalo wanafunzi unatoa, ukiyafahamu haya, unaweza utapambana kwa nafasi ya kwako kukumbatia wanafunzi, kutamani wanafunzi, kuishi wanafunzi. Si ndio Dani? Dani, umelala unafanyaje? Yeye anakuangalia ukilala tu. Niandaeni maji ya moto yaliyotokota. Kilala tunanyoa kichwa hicho. Na mimi na kichwani akiona kovu itakuwa inamkumbusha kwamba usilale kanisani. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Jambo la kwanza, uambukizo wa nguvu ya kiungu. Uambukizo wa nguvu ya kiungu. Impartation of unction. Uambukizo wa nguvu au uweza wa kiungu. Impartation of unction. Uambukizo wa uweza wa kiungu au uambukizo wa nguvu ya kiungu. Amen. Amen.
Amen.
Last week nikwambia hivi, namna Mungu alivyoweka utaratibu wake ni kwamba kuna mambo amedeposit ndani ya watu ambapo hauna uwezo wa kuyapata mpaka kwanza amekukutanisha na hao watu. Kuna vitu ambavyo hata uwe umeokoka kiasi gani, Mungu hatakupa direct kutoka kwake mpaka akukutanishe na mtu kwanza, then atavitransfer kutoka kwa yule mtu kuingia kwako. Ndio maana Kornelio pamoja na kutoa kwake sadaka daima na kuomba kwake daima, Mungu alimtuma malaika akamwambia, huyu jamaa ameomba miaka mingi sana, huyu jamaa ametoa sadaka nyingi sana, ila kuna kitu hajaelewa, ana miss, Hii kanuni ya kuwa chini ya mtu, hii kanuni ya kuwa anaangaliwa na mtu, hii kanuni ya kulelewa na mtu, hii kanuni ya kuwa mwanafunzi haijui. Kwa hiyo malaika nenda mwambie hivi, achukue watu wawili awatume kule kwenye mji mmoja unaitwa Yafa. Kuna mtu anaitwa Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ndani yake ana mtu mgeni ambaye anaitwa Simoni Petro. Amwambie aje, kwa sababu kuna mambo anayopaswa kuambie. Sikiza, wakati wale watu wameenda, wanamchukua Petro wanamleta kwa Kornelio. Petro hakujua anachoenda kusema, hakujua. Sababu amefika pale anamuuliza Kornelio, hey, niambie mmenitia nini? Soma Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 10. Anawauliza, okay, nimefika ndio, mmeniitia nini? Mnataka niseme kitu gani? Ikabidi Kornelio aanze kujieleza, mimi sijui ulicho nacho, ila ninachojua Mungu alinitokea akaambia nichukue watu niwatume kwako uje, kwamba kuna mambo unaopaswa kutueleza. Then Petro akajua, okay, yale ambayo Mungu ameweka ndani yake, na ghafla yake ajua, akafungua kinywa chake akaanza kusema. Aliposema, Roho Mtakatifu akashuka ndani. Sikiliza, Roho Mtakatifu hakushuka kwa Kornelio malaika alipokuja kusema naye. Alishuka kwa Kornelio na nyumba yake baada ya Petro kusema naye. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa Mungu alijua uambukizo wa Roho Mtakatifu utakaoingia kwenye nyumba ya Kornelio na ye mwenyewe na familia nzima wote waliokusanya ndani ya nyumba yake umewekwa ndani ya nani? Ndani ya Petro. Kwa Petro ndio mlango wa Roho Mtakatifu kuingia kwenye nyumba ya Kornelio, sio malaika. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, Biblia inasemaje? Petro, Kornelio. Biblia inasema hivi, sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za Mungu na yamekuwa ukumbusho.
Sadaka zako na maombi yako yamefika Yamekuwa ukumbusho.
Huku nyuma kabla hiyo andiko inasema hivi, Kornelio alikuwa akitoa sadaka na kumomba Mungu daima. Amen. Maki mara kwa mara, kila siku, kila wakati. Usijifiche. Kaa hapa hapo pembeni ya dunia na kuona. Sawa? Mara kwa mara. Mara kwa mara. Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Msimwangalie Dani, naangalie ni mimi. Mara kwa mara. Na ghafla Mungu akampa kile kitu. Unction ni nini? Uwezo wa Mungu ni nini? Ni nguvu za Mungu au uwezesho wa kiungu ambao unaingia ndani ya kitu, ambao unawezesha, unaingia ndani ya kitu na kutoa hali fulani, kutoa ladha fulani, kutoa spidi fulani, kutoa kasi fulani, kwa namna ambavyo ujuzi wa kawaida hauna uwezo wa kufanya hicho kitu. Si kama unanielewa?
Amen.
Uwezo wa kiungu au nguvu ya Mungu nayo iongelea hii ambayo inaambukizwa ni ile uwezo wa Mungu au ni kitu ambacho cha kiroho kinachoingia kwenye mazingira fulani au kwenye hali fulani au kwenye jambo fulani au kwenye kazi fulani na kufanya mambo kwa kasi zaidi na kwa uzalishaji mkubwa zaidi, kwa namna ambavyo hakuna kitu kingine chochote kile duniani wala ujuzi wa aina yote ule duniani wala mtu yote duniani ambaye ana uwezo wa kufanya kwa staili hiyo. Mfano, kwenye Mwanzo sura ya 26, wakati nchi Israeli imepigwa na njaa, ukame, hakuna mvua, watu wanakimbilia Misri, wanakimbia nchi. Isaka akataka kukimbia, Mungu akamwambia usikimbie kama wengine wanavyokimbia, baki hapa, panda. Kwa akapanda wakati ni ukame, akavuna wakati mvua haikunyesha, majira hakubadilika, mazingira yakabaki vile vile. Lakini Biblia inasemaje? Akavuna mara 100, 100 fold. Maana kwenye kila mbegu moja ilizaa mbegu 100. Kwenye punje moja hindi ilizaa punje 100. Punje moja ya maharage ilizaa punje 100. Kila kitu kilikuwa kinazaa mara 100, lakini hakuna mvua. Wakati wengine wanalima havizai, yeye analima vinazaa. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wakati wengine wanafanya biashara hiyo hiyo na haifanikiwi, mazingira hayo hayo. Mwingine anafanya biashara hiyo hiyo inafanikiwa kwenye mazingira hayo hayo ambayo mwingine hafanikiwi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wengine wako mji mmoja, kazi hizo hizo, wote wanafanya kazi moja, pengine majira sehemu moja, ila maisha yanatofautiana. Au wengine wana ujuzi na utaalamu wa kitu fulani, Wote wako kwenye mji mmoja, ila namna ambavyo milango inamfungukia mtu ni tofauti na namna ambavyo mwingine milango inamfungukia. Shida ni nini? Tofauti ni kuna kiwango fulani hivi cha uwezesho wa kiungu umeingia kwenye mazingira ya mtu tofauti na kawaida. Amen.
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 Na kwenye maisha tamani sana hicho kitu. Tamani sana hicho kitu. Tamani sana, kwa sababu hicho kitu kikiwepo mahali ndicho kinachoondoa mzigo kwenye mabega ya mtu. Ndicho kinachovunja nira kwenye shingo ya mtu. Ndicho kinachomuondolea mtu jasho na kumpa kupita kwa jinsi ya inakuwa ni sawa sawa na barabarani uweke Subaru. Sawa? Uweke Subaru afu uweke na Passo. Sawa? Hauwezi kushindanisha Subaru na Passo, haiwezekani. Sababu namna zinavyotembea, zilivyotengenezwa, zile nyingine zimetengenezwa kwa speed fulani, zinaweza kukimbia speed kuliko kawaida. Fei. Zinaweza kutembea speed kuliko kawaida. Sababu zilivyotengenezwa ni tofauti na nyingi na gari nyingine zilivyotengenezwa. Sasa zikakaa barabarani pamoja. Siku za nyuma kuna kagari kangu kamekuwa kamkweche kidogo, nikapaki kwa Daudi. Ilikuwa ni Karina. Ile Karina ilikuwa ikikaa barabarani, gari nyingine ndogo zote zitasubiri. Nilikuwa nikienda mkoani na ile gari, nyingine zote zitasubiri. Kwa nini? Sababu ile gari ilikuwa imewekewa engine ya RAV4. Kwa tukikaa barabarani, Karina TI na SI zinabaki. Wanashangaa huyu jamaa anakimbia speed. Kwa nini? Sababu zile zina CC 1400, 1500, mimi na CC 2000 na kidogo. Engine ya RAV4. Kwa tukikaa kwa ukiangalia nje body ni kawaida, zinafanana kila kitu. Taa zinafanana, shape zinafanana, kila kitu zinafanana, size ya kila kitu, lakini ndani engine iliyoingia ni ya RAV4. Kwa ukikaa barabarani itashindana na RAV4 nyenzake, sio na hizi gari nyingine ndogo. Kwa tukiwa barabarani mtu akikutazama ni mtu kama wewe. Una miguu miwili kama yeye. Pengine umekuwa mfupi kuliko mimi. Sawa? Ukikaa na mimi, mimi nakuwa white. Ila tukiingia kwenye jambo fulani, mtu anakushangaa huyu jamaa, mbona kuna namna yani akigusa kimesogea kienda kimeenda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna uwezesho wa kiungu ambao unaingia kwenye maisha yako. Na ule uwezesho, sikiliza, haujagi kwa mtu ambaye yuko kivyake vyake. Unajua kwa mtu ambaye yuko ndani ya wanafunzi. Kwa sababu nini? Ule unaambukizwa kutoka, sikia, impartation ya unction unaweza kuipata kwenye maeneo mawili. Either kwa Mungu direct au kwa mtu wa Mungu ambaye Mungu ameweka juu yako. Biblia inasemaje? Tazama, Zaburi 133, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Sema ni kama mafuta yatiririkayo kwa Haruni kutoka kichwani kwenye ndevu mpaka chini kabisa ya pindo, ya mwisho wa pindo la vazi lake. Yanaanzia wapi? Kichwani, yanakuja kwenye nini? Kwenye ndevu, yanashuka chini. Tunaelewana? Tunaelewana? Hakunaga ile yale mafuta. Mafuta kwenye Biblia ni upako wa Roho Mtakatifu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio hii unction tunayoongelea. Hakunaga mafuta ambayo yanatokea chini kupanda juu. Mafuta yanaanzia juu kuja chini. Na kwa nini anamtolea Haruni kama mfano? Sababu Haruni alikuwa ni kuhani. Ni kuhani wa Bwana. Haruni ndiye aliyekuwa kuhani mkuu. Na ndio maana Ibrahim mwenyewe alijua kwenye Mwanzo sura 14 alipotaka kupigana vita kumwokoa Lutu na ndugu zake alipokuwa amechokoa mateka kwa wale wafalme watano, amekamata kila kitu. Angalia alichokifanya, alienda moja kwa moja mpaka kwa Melkisedeki. Biblia inasema Melkisedeki by that time alikuwa ndio kuhani mkuu. Tunaelewana? Alikuwa ni Yesu wa Agano la Kale. Amen.
Amen.
Wakati ule hapa kuna Melkisedeki, hapa kuna Ibrahim. Ghafla na mfalme akatokea akamwambia Ibrahim achukue vitu vile ampe. Wakataka kuna vitu wataka kubadilishana pale. Ibrahim alijua. Ibrahim alijua sababu kwenye Waebrania sura ya 7 wakati inaongelea habari za Ibrahim kutoa fungu la 10 kwa Melkisedeki, alisema wala hakuna upendeleo na iko wazi kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa. Ndio maana Ibrahimu alikataa kutoa kwa mfalme, akaenda kutoa kwa Melkisedeki, sababu Melkisedeki alikuwa ni kuhani mkuu kwa wakati ule.
Kwa Mungu anapoongelea swala la mafuta kutoka kwenye kichwa cha Haruni kuja kwenye ndevu mpaka kwenye pindo la vazi lake, make anaongelea mtiririko na utaratibu wa namna ambavyo ninapitisha uweza wangu wa kiungu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwamba mkubwa atambariki mdogo. Amen.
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 Ndio maana nikakwambia kama mtu anaona ni mkubwa, hataki kuwa chini ya mtu, anamisi kitu kikubwa. Hiki kipande cha uwezesho hakiwezi kuwa kwenye maisha yake. Hawezi kuwa kwenye maisha yake. Ata struggle sana ili hawezi kukipata hiki kipande. Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kilichomfanya Elisha nabii akafanya miujiza na akafanya kazi kubwa mara mbili ya Eliya ni kwa sababu alikaa chini ya Eliya na akapata ule upako wa Elisha, wa Eliya. Ndio maana aliporudi kutoka kule Yordani, wale wanafunzi wale 50 50 wale waliokuwa kule walipomaliza kusema kwamba hakika roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Ghafla wakaenda wakamsujudia. Ghafla wakamuita yeye ni bwana wao. Wao wakajiita ni watumishi wake. Ila wakati anaenda hakuwa bwana wao, hakuwa kiongozi wao, hakuwa mkubwa wao, lakini ile roho ya Eliya ilipokaa juu ya Elisha, ghafla wakatambua kwamba sisi tumekuwa wadogo kwake. Kwa nini? Ni kwa sababu Elisha alikuwa chini ya Eliya. Amen.
Amen.
Nilipoanza Jumapili ya kwanza nilikusomea maandiko kidogo na nikakwambia Eliya alikuwa na mwanafunzi mwingine, alikuwa na mfanyakazi mwingine ambaye Biblia hata jina halitaji mule. Na nikakwambia ipo siku tutaanza kujua kwa nini yule Elisha alikuja kuchukua nafasi ya yule. Ile nafasi ilikuwa ni ya yule jamaa, haikuwa Elisha. Ila baada ya kuachana na Eliya aliamua kumwacha, akabaki zake mjini. Hakutaka kuambatana naye kama mwanafunzi. Amen. Na ndio maana palikuwa kuna wanafunzi wengi walipita Betheli, kuna shule, chuo cha manabii wako pale. Akaacha pale. Wakaenda Yeriko, wakaacha wanafunzi wanamwambia tu Elisha, hey, unajua bwana wako ataondolewa kwako, asiwe bwana kwako, asiwe mkubwa kwako. Sema najua, nyamazeni. Alikuwa anajua kitu gani anacho, na ndio maana alipoambiwa leo naondoka, nifanyie nini? Asema naomba double portion ya roho yako. Elisha alikuwa anajua lazima kuna kitu ambacho natakiwa nipokee kutoka kwa bwana wangu, na sikipati mahali pengine popote. Huyu jamaa akiondoka hajanipa, sina mahali pa kukipata. Na nisipokipata maisha yangu yatakuwa, sababu nini? Mungu aliweka utaratibu duniani. Aliweka utaratibu duniani kwa namna ambavyo kuna nguvu ya kiungu iingie kwenye mifumo ya maisha ya mwanadamu, imsaidie kufungua milango hapa na pale. Kumbuka, ile nguvu ya kiungu inapokuja kwa mtu inaongeza kasi na inaongeza uzalishaji. Kwa hiyo inaongeza kasi kwenye maeneo fulani, inaongeza na matokeo kwenye maeneo fulani. Sababu bila ile nguvu ndio inayoleta matokeo kwa mtu na inayoleta kasi kwa mtu. Alipomuumba mwanadamu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 28, akamwambia zaeni. Biblia inasema Mungu akawabariki, si ndio Dani? Pige kofi. Nasikia Elisha ungemkoa kwenzi. Mungu akamwambia, unajua nataka kila mtu asikilize, ndio maana dina nataka kila mtu asikilize, sababu ukipitwa, Biblia inasemaje? Hulituma neno na kuokoa watu na kuwatoa katika maangamizi yao. Sawa? Sawa. Hajasema hutuma mkono wa mtu. Hulituma neno. Utaifahamu kweli na utakuweka huru. Kwa neno la Mungu ni everything, ni kila kitu. Kwa ukipitwa. Amen.
Amen.
Alipoambia Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni muongezeke. Hakuwa anaongea tu, hakuwa anaongea kwenda kuzaa watoto duniani. Alikuwa anaongelea productivity kwenye kila eneo la maisha ya mtu. Be productive and multiply. Make uwe kuna namna ya matunda kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako na kuzidishwa na kuongezeka. Sasa alipoambia Mungu akawabariki, Mungu akawaambia. Ile alipowabariki makini aliachilia nguvu ya kiungu. Sisi tunakwambia hivi, baraka sio vitu. Baraka ni nguvu ya Mungu ambayo inaingia kwenye mifumo ya maisha ya mwanadamu na kumsaidia kufungua milango hapo na pale na kumtengenezea mazingira ya kiuzalishaji na kuongezeka.
Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanya imara agano lake na wewe kama alivyofanya kwa babu zako hata hivi leo. Amen.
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 Kwa Mungu utaratibu alioweka tangu kuumbwa kwa ulimwengu, kuna nguvu katika ulimwengu ambayo inatakiwa iingie kwenye kila mfumo wa mwanadamu, kwenye kila eneo la mwanadamu na kumtengenezea mazingira. Inaingia kazi katika Mungu, inafanya kazi yenyewe. Unashangaa ukigusa, ndio maana anasema kwamba lolote atakalolifanya litafanikiwa. Zaburi sura ya kwanza. Heri mtu yule asiye katika shauri ya wasio haki, asiyeketi katika baraza la wakosaji, asienda katika njia ya wenye mizaha, bali sheria ya Bwana utafakari mchana na usiku, na sheria yake ndio mpendezayo. Sawa? Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao mpeleka mizizi yake huko. Hatapata shida wakati wa hali ujapo, hataputisha majani wakati wa hali ujapo. Sawa? Anasema na lolote, anasema atazaa matunda kwa wakati wake, na lolote atakalolifanya litafanikiwa. Ni kwa sababu kuna baraka ya kiungu ambayo inaingia kwenye mifumo ya maisha ya mwanadamu na kumfungulia milango na kumtengenezea mazingira ya hapa na pale. Mwambie jirani yako, si kwa uweza, wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana.
Si kwa uwezo, wala sio kwa bali ni kwa Roho wangu, Asema Bwana.
Ni kwa Roho wa Mungu. Na ndio hiki kitu tunachokiongelea. Sikiza, tamani sana hiki kitu. Tamani sana hiki kitu. Tamani sana hiki kitu. Tamani sana hiki kitu. Hiki kitu hakiangalii elimu ya mtu, hakiangalii familia ya mtu aliyotoka, hakiangalii taifa la mtu, hakiangalii mazingira ya mtu, kinamwangalia Mungu mwenyewe. Kinamwangalia, kinamwangalia, kinamwangalia. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama isingekuwa hiki kitu, Elisha angehitaji sio chini ya miaka 40 au 80 kufanya aliyoyafanya. Kama Eliya alifanya tuseme labda kwa miaka 40, Elisha angehitaji miaka 80. Maana alifanya mara mbili ya Eliya. Angehitaji miaka 80. Lakini alifanya kwa muda mfupi sana. Hata kwa wanafunzi wa Yesu wangekaa pengine zaidi ya miaka 30 kufanya kile walichokifanya, kama wasingeachiliwa ile nguvu ya kimungu wakafanya vile walivyofanya. Na kwa nini waliachiwa? Waliachiwa kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, wakafuata maelekezo, wakafuata maagizo, wakafanya walichokifanya na wakapata walichokipata. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote mwanafunzi huwa anafanya vitu kwa wepesi zaidi. Kwa sababu gani? Pale ambapo mwalimu wake ameishia ndiko panapokuwa msingi wa yeye kuanzia. Kwa hiyo kama ni ujenzi wa nyumba, ni sawa sana umenunua pagale, kwamba mtu ameshachimba msingi, amejenga, amepiga mpaka renta, mpaka kozi za juu, alafu wewe ukaja akakupa. Unachoenda pale utatumia gharama ndogo sana, utapiga tu kenchi na bati na finishing. Hujaanzia chini. Kama ishapiga mpaka finishing, bado tu labda kuweka tiles ndani na rangi, unakuwa unamalizia kidogo tu. Kwa hiyo mwanafunzi siku zote anapoanzia ndipo ambapo sikia, hata kimaarifa na kiufahamu unakuta anaanzia kwenye ile level ambayo mwalimu wake ameishia. Na ndio maana wanafanya pakubwa. Ndio maana Yesu akasema hivi, kazi nizifanyazo mimi ninyi mtazifanya, na kubwa kuliko hizi mtazifanya, kwa maana mimi naenda zangu kwa Baba. Sababu alijua kwamba nimeshatengeneza foundation, nikiondoka hawa wataanzia pale ambapo mimi nimeishia. Ila mtu ambaye hataki kuwa mwanafunzi, atakapotaka kuanza anaanzia kwenye zero. Ushaona mtu anataka kufanya biashara fulani, baadaye kutafuta wale ambao washafanikiwa na kusonga mbele, na akaenda akakaa nao chini, akapata maarifa kwao, akapata hekima kwao, akapata ushauri kwao. Anaanza yeye kama yeye, hata hajui pa kutokea, hajui pa kuingia, hajui afanyaje, anaanza tu. Mwisho wa siku ana struggle. Wale washa struggle miaka 5, miaka 10, miaka 6, wana uzoefu ambao wewe hauwezi kuupata kirahisi. Ili ufike walikofika inabidi na wewe ukae miaka waliokaa wao. Ila ukiwafuata wao wakakuelezea, wakakaa, wakafundisha, wakaanza kukuongoza, ukawa na ustaarabu, ukawa mwenye hekima, ukawa unasikiliza, ukawa unakubali kuonyeka, unakubali kufundishika, ukakaa chini yao, ukafuata maelekezo, hata kama ni kwa jasho na damu, ukatoili, una uhakika utapiga hatua kwa kasi zaidi kuliko ambavyo ungeanza mwenyewe.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka sisi wakati tunaanza kale biashara ketu ka hospital, tulizunguka. Kuna kipindi tulipita karibia hospitali zote za binafsi mjini hapa. Ilikuwa tukiamka asubuhi tunasema leo tunatembea, tunazorosha, tunatembea moja baada nyingine. Tunaona na watu, tunakaa nao, tunaongea nao, wanatuelekeza changamoto, mikakati, nani, tunahama. Tunaenda kwa mwingine, tunakaa, tunasikiliza. Kitu cha kutusaidia kiasi kwamba haukati tamaa, hata kukutana na magumu, una relax. Haya hapa wale aliwapataga, ile swali chomokaga, na sisi tuendelee. Na kile tukienda unatuambia kabisa bana, hii kitu hili eneo hili hoga sio kwa speed. Unaweza kukata miaka miwili hata huoni chochote, hata mitatu ukafika, lakini baadaye kifumuka imefumuka. Tukaenda hivyo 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 hivyo. Amen.
Amen.
Na unaona kabisa kwamba tulivyo struggle jana sio tulivyo struggle leo. Tulivyo struggle juzi sio tulivyo struggle. Japo hautapata kila kitu, kuna vingine vitakuja kwako by surprise. Unashangaa tu, na hiki mbona nilikuwa sijai kuambiwa, sijai kukiona. Ila angalau kikija huku mbele utanielewa nitakachoenda kukiongea baadaye. Amen. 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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unafanikiwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu mahali ambapo mentor wako, hali ya mentor wako au kiwango cha mentor wako ambacho anacho kwa kiwango kwa wakati wewe unaanza, ndio inakuwa starting point ya kwako kwenye eneo husika. Amen. Amen. Unasema mimi nataka kuwa mwanasiasa. Sawa. Kuna mwanasiasa ambao unamwadmire na umeenda kwamba wewe bana nielekeze, nifundishe, unapita njia zipi? Wakati una akili inakuwa kichwani, ili ukieleshwa njia ya kina Baali unatoka nduki. So unaenda tu unaelekezwa, unashangaa umepewa njia ya Baali, bado tunatoa sadaka huku. Na kesho unakamata mke wako unatoa sadaka, unakamata mtoto unatoa sadaka. Wanafunzi unakupa kitu gani? Hakuna mtu ambaye anazaliwa na tabia nzuri. Na tabia zinajenga. Tabia ni nini kwanza? Tabia nishawahi kufundishaga zamani, si ndio? Sio zamani sana, kama mwezi uliopita hivi. Nilikuwa nafundisha, nilifundisha kitu kama kwamba tabia kama ngazi ya kukusaidia kupanda na kukufikisha kwenye hatima yako. Na Mungu, hilo somo urudi, acha na uzembe, mnajifunza. Hicho kitu kiko kwenye, si uzuri mafundisho yote yako kwenye mtandao. Niweka nifundishe hilo somo, tabia kama ngazi ya kukusaidia kupanda na kukufikisha kwenye hatima ya kwako. Ile somo nifundisha sana juu ya tabia. Tabia ni nini? Tabia ni namna, kwa kufupi sana niseme ni namna unavyowaza, namna unavyohisi, namna unavyoenenda. Amen.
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 The way you think, how you think, how you act, how you behave. Namna unavyowaza, namna unavyoenenda, namna unavyoitikia. Amen. Sasa tuko kwenye dunia na mazingira ambayo yanakuja kuchallenge tabia za kwetu, yanatutafuta tu compromise kwenye character za kwetu, kwenye tabia za kwetu. Ili nini? Ili tuondoshwe mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Kwa sababu adui naye anajua kwamba tabia, kama tukumbuka nilivyokufundisha, tabia zinaamua pakubwa. Tabia zina sehemu kubwa sana ya kuamua ufanikiwe au usifanikiwe. Mafanikio ya mtu ni matokeo ya tabia yake. Kupiga kwake hatua kwa mtu ni matokeo ya tabia yake. Kusonga mbele ni matokeo ya tabia. Kwa hiyo tabia inaamua usonge mbele au rudi nyuma. Tabia inaweza kaamua ukubaliwe au ukataliwe. Tabia inaweza kaamua ufanikiwe au ushindwe. Tabia inaweza kuamulia mlango ufunguke au ufungwe. Tabia inaweza kaamua uinuliwe au ushushwe. Tabia. Amen. Nakumbuka kuna mbunge mmoja kipindi cha nyuma wakati wa marehemu Magufuli aliingia bungeni amelewa na alikuwa ni waziri. Siku hiyo Magufuli akampiga chini. Kwa tabia yake ya ulevi iliamua apoteze nafasi aliyokuwa nayo. Tabia. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tabia Inaweza ikakuondolea kibali kwenye maisha ya kwako. Amen.
Amen.
Tabia ya kwako inaweza ikavunja mioyo watu wakunyosha mkono kwako au wakakunyosha mkono kwako au wakakunja mkono kwako. Tabia inaweza ikakuondolea kabisa uaminifu kwa watu. Tabia itakunyima fursa fulani. Mfano, kuna mtu mmoja tabia, Yesu mwaminifu, ila ana struggle sana kwenye maisha. Kila nikikaa naona milango yapo imefunguka kwenye maisha yake. Kila nikikaa fursa yapo zimefunguka kwenye maisha yake, ila tabia ya kwake imemnyima fursa zote. Na mpaka saa hizi yuko mtaani, hata ibadani hajaja, maana tunaye hapa kanisani. Ila ana struggle sana kwa sababu ya tabia ya kutokuwa mwaminifu. Tabia inaweza kukufungia mlango. Sawa? Sikizeni, kitu kikubwa cha kuwinda ni tabia. Kuna dogo mmoja ana struggle sana, ila tabia yake imefungia milango mingi sana. Mingi sana. Kuna mtu mmoja, na saa nyingine unawaza unasema hivi tumefundisha hivi vitu sana kanisani. Kuna dogo mmoja wa kiume ni mkaka. Kuna mtu mwingine ni binti. Alikuwa ana kibali sana ndani ya moyo wangu, kwa sababu nilikuwa naamua kumshika mkono mahali pengi sana. Tumetoka naye kwenye sehemu nyingi sana, mambo yaani kuna mahali imepita tumepita naye sana, ila tabia zake zimemuondoa kibali. Saa hizi ni mchungaji ndio, na mimi ni mchungaji wake, yeye ni mshirika wangu, ila nimeamua kukaa pembeni 100%. Ipo siku nitawaambia ni nani. Amen. Kiasi kwamba nikisema kukaa nje 100% naelewa maana ya 100%. Kuna mahali huwa tukifika, Paulo alisema hawa nimewatoa, nimempa shetani. Imefika mahali nikaambia, e Bwana, piga ganzi moyo wangu kwa chochote nitakachosikia juu ya huyu mtu, masikio yangu yamefunga na moyo wangu umefunga. Tabia inaweza kukufungulia moyo kwa mtu, ikakufungia moyo kwa mtu. Amen. Amen. Sikiliza, tabia ina mahali asilimia, naweza kusema sijui 100 au 99 au 90, sijui nisemeje, au 100 tuseme, ya kukupa level nyingine unayoitaka itaamuliwa na tabia ya kwako. Haijalishi una uzoefu kiasi gani, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, lakini kama tabia yako ni mbovu, kama tabia yako haijakaa mahali pazuri, utapoteza. Unaweza ukapiga hatua, lakini kesho ukapiga hatua moja mbele, kesho ukarudi hatua moja, hatua 10 nyuma, kwani kwa sababu ya tabia yako. Amen.
Amen.
Mazingira shetani anajua. Sasa sikiliza, dunia siku zote itakuchukulia kama mtu wa maana. Dunia siku zote inampa mtu nafasi yule ambaye ana tabia zilizokaa sawa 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 na anaendana nazo hizo tabia kwa muendelezo. Lakini tabia zinajengwa chini ya wanafunzi. Mtu yoyote ambaye hajafanyika mwanafunzi ni ngumu sana kukuta tabia zake zimekaa kwenye mstari. Amen. Mwambie jirani yako, jirani, dunia na mazingira yake yataitikia kwako baada ya kujithibitishia kwa kutazama muendelezo wa tabia za kwako zilizokaa na zikanyoka.
Dunia na mazingira yake yataitikia kwako baada ya kujithibitishia kwa kutazama muendelezo wa tabia za kwako zilizokaa na zikanyoka.
Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Kwa sababu sikiza, wanafunzi utakuwekea mikakati, utakuwekea wanafunzi, utakuwekea nite nini?
Amen.
Mikakati, nite nini? Principles. Kama kanuni. Yaani sema kanuni kama vile kanuni, Kiswahili unajua saa nyingine sio kitamu sana. Yaani kuna namna kanuni, ni kanuni kweli? Kama utaratibu fulani wa kuenenda, utaratibu fulani wa kuishi. Yaani unakujenga kama utamaduni fulani hivi. Kwa kuna principles ambazo zinakuwepo. Sasa nikwambie, maisha ambayo hayana kanuni. Amen.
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 Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema hivi, inasema hivi, wawili, Amos 3:3 inasema wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamepatana. Two cannot walk together unless they agreed. Wawili hawezi kuenenda pamoja isipokuwa wamepatana. Wamepatana kwenye vitu gani? Tabia ambazo zinakuwa ziko kwenye mfumo wa kanuni za kimaisha. Sikiliza, warokole wengi sana hawana kanuni, hawana utaratibu. Wakorinto, kanisa la Korinto lilikuwa linaongozwa kwa kutokuwa na utaratibu.
Wale jamaa walikirimiwa karama zote. Hakuna karama ilikuwa ipo. Ukisoma kitabu cha Korinto, walikuwa na karama zote. Unabii pale ndo mirara. Yaani ilikuwa ikifika kanisani, huyo anatabiri, hajakaa sasa, huyu ametabiri, hajakaa sasa, kila mtu anatabiri. Karama unena kwa lugha usiseme, kutafsiri kwa lugha ukinena, kila mtu anaambia maana yake. Wanatafsiri, yaani ilikuwa limejaa zile karama unazozijua za Roho Mtakatifu. Ila alikuwa hawana utaratibu, hawana utaratibu kabisa, hawana utaratibu. Ikibidi Paulo aliingilia akasema, enendeni kwa utaratibu. Ilikuwa ikifika kwenye kushiriki meza, unajua zamani meza ya Bwana ilikuwa washiriki kama sisi hivi mkate na nini. Wakaona kaa msosi, wanabariki chakula, wanapiga menu kabisa. Sasa wengine wanajua ni warevi wanakula. Wengine wakawa wanakuja fika pale hawasubiriani. Baada ya kusubiri wengine waje, akifika pale yeye anapakua, piga mlima. Unaambia how many? Yaani akipakua sana unaambia how many? Anaambia 3 in 1. Yaani piga sahani mtu tatu ndani ya sahani moja. Paulo anasema wengine wakija wamemiss. Anasema walikuwa wanaga utaratibu. Walikuwa. Sasa ushangai kusoma kwenye kitabu cha Korinto. Kama kuna wale wananena kwa lugha, hamna wananena kwa lugha kwenye Biblia kama wale. Wale walinena zaidi ya siku ya Pentekoste, ya mitume. Walikuwa wananena kwa lugha ile kanisa zaidi ya Pentekoste. Ila walikuwa hawana utaratibu hata kidogo. Walikuwa hawana utaratibu. Walikuwa hawana utaratibu hata kidogo. Paulo kaingilia kuweka utaratibu kati. Sababu walishindwa kwenda pamoja. Kwa wawili, sikia nikwambie, hauwezi ukaenda na kupiga hatua kwenye dunia kama sasa sikiliza, wanafunzi una shape tabia. Sawa? Kila mmoja anazaliwa na tabia, ila zinatengenezwa, zile zilizo njema zinatengenezwa kwa kukubali kuwa chini ya kusikiliza. Sikia, lazima ujiweke mahali ambapo kwamba huyu mtu akiniambia moja ni moja, akiniambia mbili ni mbili. Hata kama mazingira yananikatalia kusema mbili, mimi nasema mbili. Hata kama mazingira yanasema hii sio moja, madam huyu amesema ni moja, nitasema ni moja. Bila hivyo, no, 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 no. Hauwezi kupiga hatua. Haiwezi kupiga hatua. Hauwezi ukafanyeje? Ukapiga hatua. Bila hivyo huwezi kupiga hatua. Kuna watu waliokuwa chini ya Daudi. Biblia inasemaje? Watu 400 walimfuata Daudi. Biblia inasema hivi, wenye dhiki, wenye madeni, wenye njaa, watu waliochoka, waliopigika, wakaenda. Alienda nao wapi? Alienda nao msituni wakati anakimbizwa na Sauli. Baadaye wakaongezeka wengine kama 200. Wastahili hiyo hiyo. Ila angalia, baadaye walikuwa ni watu wakuu sana, watu wakubwa sana, watu wenye nguvu sana, watu waliokuja katika miji na mataifa, watu walikuwa watu majasiri, ndio walikuwa jeshi kubwa la Daudi. Kutokea wapi? Ilifika mahali wakati wako vitani, anasema ninatamani sana kunywa maji ya mahali pale. Na kile kisima kilikuwa kimezungukwa na wale adui zao, jeshi limezunguka. Lakini wakasema maadamu mfalme ametaka, tunafanya juu chini tuyapate. Hawakujali maisha yao, hawakujali kesho yao, hawakujali mipango waliokuwa nayo, hawakujali familia zao. Walikuwa na wake, walikuwa na watoto, walikuwa na miradi, wana maisha yanayoendelea, ila waliriski, wakaenda usiku wakapambana mpaka wakaingia kwenye ile ngome ya adui, wakachukua na yale maji wakamletea Daudi kunywa. Alivyoyaleta alikataa kunywa, akaangalia akashangaa sana, akasema hii ni sehemu ya maisha yenu, hii ni damu ya kwenu, ni kinywa nimekunywa damu yenu. Kwa sababu ile ni nusu ya kufa. Kisima kimezungukwa na eneo limezungukwa na adui, kuna jeshi limekaa pale, ila watu waliriski, madamu mfalme amesema tutaenda na tutafanya, huyu jamaa amesema. Deadly commitment. Haujawa committed 100%. Sikiliza hiyo tabia. Ngoja niruke nende ya tatu. Naweza kujiona nibaki kwenye mbili hizo hizo. Unajua sometimes Biblia ni tamu. Ni tamu nianze kukupa mifano ya kibiblia nikaja nikashtuka. Kumbe nimeongea pointi mbili. Ngoja niongee leo pointi ya mwisho. At least ya tatu. Then tumemaliza. Amen. Wanafunzi. Hiyo ya tabia hiyo, nahisi kama vile kuna namna hujadaka vizuri. Tabia, I say tabia ni kitu kimoja cha msingi sana. Tabia ndio iliyomsaidia Elisha akapokea kitu kutoka kwa Elia. Na tabia hiyo, na tabia kitu hicho cha tabia ndicho kilichomkosesha Gehazi Kupokea portion iliyokuwa kwa Elisha. Wakati Elisha alipata kutoka kwa Eliya, Gehazi akapoteza. Kwa nini? Sababu ya tabia. Kwa sababu ya tabia. Na alikuwa yuko chini ya Elisha, ila alikuwa kinafiki, hakujisubmit 100%. Sababu ilibidi ajiweke wazi, ilitakiwa ajiweke wazi kwake. Ili kwa sababu wanafunzi unakupa nafasi ya kung'oa mapandikizi ya udhaifu na kupanda mbegu nyingine ambayo inaondoa udhaifu kwako. Sikiliza, kwa Yesu issue sio kuwa na udhaifu. Kwa sababu Yesu alisema sitafuti walio wema bali wenye dhambi. Aliambia mbona unakula na watoza ushuru wenye dhambi? Akasema hao ndio ninaokuja kuwafuata. Dunia ingekuwa ina wema ningekuja kufanya nini? Kwa kanisa lote duniani tungekuwa ni watakatifu wote, hamna haja ya kuwepo kanisa. Kanisa lipo ili turekebishane na tutengenezane, si ndio? Kwa hiyo issue ukiona mtu anazingua, issue sio yeye kuzingua. Atakuwa ni issue ni kama atakuwa hataki kubadilika na atabaki kwenye uzinguaji huo. Ila mimi kwangu mtu hata afanye kitu chochote kile, sio wala sio issue. Hata hamna kitu cha kunishangaza. Ila mara ya kwanza tumerekebishana, mara ya pili, mara ya tatu, hiyo sasa inakuwa ni ujinga. Sababu kanisani kama gereji tu. Tuna magari, likiharibika tunapeleka. Linatengenezwa, si ndio? Si ndio? Si ndio? Ila hata gari likiwa kiasi unatengeneza, kiasi unatengeneza. Wanasema gari ni gharimu sana. Either unauza scraper au unauza kwa mtu. Sasa kama una roho ngumu unamuuzia mtu, unajua hii nimemuuzia kimeo. Na unamuuzia mtu ambaye humjui, sababu kama unamjua huwezi kumuuzia kitu kibaya, si ndio? Unatafuta naye mtu wa kufanyaje? Wa kumwangukia. Au unauza scraper. Sasa na nyinyi kanisani kuna watu wanataka tuwauze scraper. Nishaanza na mmoja. Sikiliza. Usipokuwa wazi, kuna maeneo ya kwako ya udhaifu hautakuja kupata msaada. Ili upate msaada, lazima uwe na mtu ambaye naweza nikamuelezea uwazi wangu, nikamuelezea udhaifu wa kwangu ili anisaidie hapo kwenye eneo la udhaifu. Gehazi alificha. Ndani yake alikuwa na tamaa ya mali. Alikuwa na tamaa ya mali. Ila alificha. Ndani yake alikuwa na uongo, ila alificha. Kiasi kwamba Naamani yule mkoma amekuja kwa Elisha, ameleta mazawadi na kila kitu. Elisha akakataa. Kwa sababu si kila sadaka unaweza kuchukua kutoka kwa kila mtu. Alipoikataa akapata muujiza wake, akamwambia rudi. Alivyorudi jamaa kile kamuuma sana, huyu jamaa huyu. Hatuna nguo, maana na mavazi yalikuwa yameambatanishwa kwenye ile sadaka. Hatuna nguo. Ukinicheki mimi Gehazi na nguo mbili tu. Jumapili kwa Jumapili ndio hizo hizo, Jumapili ndio hizo. Huyu jamaa anakataa pamba hizi, jamaa ameleta nguo special. Anazikataa kweli. Alafu hela hamna. Jana sisi tumekula ugali maharage. Leo ugali maharage, juzi tulilalia uji. Tena uji wenyewe ulikuwa hauna sukari, tukaweka nani limao, hata sisi kuleta radha. Alafu jamaa amekuja na keshi hapo tunaikataa. Akamzunguka kwa nyuma. Akakimbia, akaenda kusema uongo. Akamwambia Naamani, bwana wangu amenituma utupe hiki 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 hiki. Naamani akafurahi akasema akampa Gehazi. Gehazi kadaka karudi nduki, anaenda anaficha. Alipoingia tu nyumbani akamwambia, njoo njoo njoo. Umetoka wapi? Ah, nilikuwepo tu, nilikuwepo. Anadanganya tena. Umetoka? Ah, nilikuwepo tu. Elisha, hapo unajua Gehazi yule alikuwa ni mjinga. Sababu anajua yule ni nabii. Yaani unamdanganya sasa, huyu jamaa anaona. Nikimwambia uongo atajua. Elisha akamwita, sikiliza. Akasema, roho yangu haikwenda pamoja na wewe ulivyomfuata bwana yule ukaomba hiki na hiki na hiki. Je, roho yangu haikwenda pamoja na wewe? Na kwa sababu umefanya hicho kitu, ukoma hautaondoka kwako na nyumba yako yote. Biblia inasema pale pale akabadilika, ngozi yake ikawa nyeupe kama barafu, kama theluji. Yeye na uzao wake wote mpaka kesho kutwa wana ukoma. Maana haijaondolewa. Kwa kama kuna mbegu ya kwake mpaka yote duniani ikija na ukoma, kila kizazi na ukoma. Amen. Ila angejiexpose, angekuwa trained, angekuwa shaped. Sawa? Angefunguliwa, angesaidiwa. Unajua li Petro lilikuwa kama vile ukisoma Biblia kama vile ana kiherehere yani, sawa? Lakini ndio kilichomsaidia. Alikuwa yani, tutafika huko. Amen. Twende pointi nyingine.
Nidhamu. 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 Nidhamu ni ile hali ya niseme kujikataa au kujidhiri. Kujidhiri ni Kiswahili sahihi? Kujikataa, self denial na self control. Kujikataa na
Kujiwajibisha.
Kujidhibiti, kujiwajibisha, kujizuia, kujiendesha, sio kujiendesha. Maana hiyo tunaita self drive eti au sio hiyo? Amen. Haleluya. Haleluya. Kujiwekea mipaka. Haleluya. Tunda pamoja. Ni ile hali ya kuwa na self denial na self control. Unakuwa na uwezo wa kujikatalia baadhi ya mambo. Tuelewana? Na kujiweka kwenye njia ambayo unajua hii ndio sahihi. Sababu sikia nikwambie, sometimes kuna vitu ambavyo unajua kwamba hiki unajua hiki hapa, hiki sio sawa, hiki ndio sawa. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sasa sikiliza. Ni watu wengi sana wanaweza kafanikiwa kuwa na kiwango cha juu kabisa cha nidhamu. Sawa? Sawa. Lakini kiwango cha juu kabisa cha nidhamu na kinachoacha alama duniani ni kile kiwango, ni kile kiwango ambacho mtu mwenyewe anafika mahali anakuwa hana alternative. Tunaelewana? Kiwango cha nidhamu cha juu huwa kinafika pale ambapo mtu mwenyewe anafika mahali ambapo hana mbadala. Hana nini? Hana nini? Mbadala. Nidhamu inataka kama kuendana na tabia, ila nidhamu sio tabia. Nidhamu inaweza ikaacha alama, legacy. Okay, nidhamu, discipline ina nafasi kubwa sana kwenye hatima ya mtu. Hatima ya mtu ina mambo mawili. Ni siku zote tunakwambia. Unapoongelea swala la destiny, unaongea vitu viwili. Unaongelea mwisho, destination, afu unaongelea na legacy. Legacy ni alama ambayo unaiacha unapofika mwisho wako. Kwamba nafanya jambo nikifika mwisho, kwamba kitu gani kinaonekana. Okay, tuseme labda mfano. Nitolee mfano nini? Ngoja nitolee mfano bwawa la Nyerere. Tuna bwawa la Nyerere la umeme tunatengeneza kama nchi. Tutapambana, lakini tunapojua kwamba tumefika mwisho wa uzalishaji wa mradi huu wa umeme, wa utengenezaji, alama yake ni nini? Ni kwamba nchi nzima pasipo na shida ya umeme. Paka kuna shida ya umeme tumefeli. Tunaona tumepigwa mchana kweupe. Si ndio? Palikuwa kuna mradi tuseme labda wa gesi, la gesi. Okay, hatima yake ni nini? Sababu ukifanya kitu bila kuwa na hatima, hautajua kama umefika mwisho au hujafika. Sababu kitakachofanya kwamba uone umefika mwisho ni kuona ile alama ya mwisho kwamba hii ndio mwisho. Ukipanda treni hapa unaenda Kigoma, kujua kwamba nimefika Kigoma, kwamba hapa nimefika mwisho. Ukifika pale unaona hamna reli inayoendelea. Yaani vile vyuma vimeenda, vimefika mwisho kwamba vimeishia hapo hapo. Kwa ukifika Tabora ukiangalia unasema hapa sio mwisho, kuna hii njia inaenda hivi, kuna hii inaenda hivi. Mbona kuna reli zimegawanyika? Unajua hii inaenda Mwanza, hii inaenda Kigoma. Kwa unajua hapa bado. Unaendelea kupanda.
Ukifika Zinguruka wapi huko Kaliua, unaangalia sema, ile kule naiona, kumbe bado. Ili ujue umefika mwisho, lazima ukutane na kibao na reli imekata, hamna inayoendelea. Unasema hapa Kigoma mwisho wa reli. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa kwenye kitu chochote kujua kwamba hapa nimefika hatima, kabla haujaanza hiyo safari lazima uwe na alama na picha ya alama ambayo nikifika hii kitokea najua nimefika mwisho. Si ndio?
Amen.
Hata Yesu, hata Mungu mwenyewe alianza mchakato wa kumleta Yesu duniani miaka mingi sana. Baada tu ya Adam na Eva kuanza, Mungu akaweka wazo la Yesu kuja duniani. Sababu unajua wakati Mungu anaumba mbingu na nchi hakuwa na mpango wa Yesu kuja duniani, haukuwepo. Ulikuja baada ya dhambi kutokea. Alipoasi ile Mwanzo sura ya 3, ghafla pale pale Mungu akawa na mbadala wa namna ya kumkomboa mwanadamu. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Akaweka na wazo mule ndani. Nitaweka uadui wako, nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na mwanamke. Utamponda kichwa, utamponda kisigino. Na uzao wake utafanya kitu hiki. Kwa hiyo akajipa ili nione kwamba kweli kuna mtu amezaliwa duniani ambaye ni mfalme, ni Mungu duniani. Nitaweka ishara, itatokea nyota ya mfalme, na hiyo nyota kwa namna ambavyo itaonekana. Alipozaliwa ghafla, mamajusi wakaitazama ile nyota, anasema ishara, nyota ya mfalme duniani, kwamba kwenye hii mchakato wa kuzalisha kitu duniani nimemaliza, naanza mchakato wa kuleta ukombozi duniani. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ishara ya kwamba ukombozi kamili umetimia nitaiweka pia, kwamba atakapokufa akafufuka, kabla hajapaa moja kwa moja mbinguni, niione damu ya kwake kwenye madhabahu yangu ya mbinguni. Sikiza, damu ya Yesu haikwenda alipokata roho. Damu ya Yesu haikwenda alipopigwa mijeledi. Damu ya Yesu ilikwenda alipofufuka, sababu ingeenda kabla hajafufuka, afu asingefufuka ingekuwa vipi? Kwa alipokamilisha, sababu ukamilifu wake wa ile kazi ya Yesu haukukamilika alipokufa msalabani, ulikamilika alipofufuka. Angekufa asifufuke, angekuwa kama wakina mitume wengine tu walio kina nani wale, hao hao waliokufa wakaenda mazima. Lakini alipokufa akafufuka. Ndio maana Mariamu alipoenda pale kaburini akataka kumshika, akamwambia usinishike, usiniguse, usiniguse. Akasema sijaenda kwa baba yangu aliye baba yenu, na sijaenda kwa Mungu wangu aliye Mungu wenu. Then baada pale alienda, alipeleka damu yake patakatifu patakatifu pa mbinguni. Then ndio akarudi akawatokea mitume, akamwambia Petro, niguse mikono yangu na ubavu wangu. Leteni samaki nile. Ni baada ya kuwa ameshapeleka damu yake. Tunaelewana? Tunaelewana? Sio kwamba Yesu akaona kataa wanawake, anakubali wanaume. A a. Maana anasema sasa mbona alimwambia Mariamu usiniguse? Alafu Petro akamwambia njoo niguse. Ni sababu kipindi kile alikuwa kwenye safari ya kikuhani. Amefufuka, anapeleka kuweka damu yake kama uthibitisho wa kwamba kazi nimeimaliza. Na Mungu akipokea pale, alipokea pale, kila kitu kikabadilika kwenye maisha ya mwanadamu, ukombozi ukawa kamili. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nidhamu ambayo itaacha alama ni ile nidhamu ambayo mtu mwenyewe au mwamini atakuwa hana mbadala, hana mbadala, hana alternative. Ukifika mahali ambapo kuna njia mbili sawa na ambacho sio sawa, afu ukachagua ambacho sio sawa, bado nidhamu yako ina mashaka. Ukipewa maelekezo mawili ukachagua ambalo, bado nidhamu yako haijakaa kwenye mstari. Unahitaji kuwa chini ya uangalizi na ukubali kunidhamishwa na kuelekezwa, ili nidhamu yako ikutengeneze mazingira ya kuacha alama iliyo njema kwenye mazingira fulani fulani ya maisha yako. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni iko hivi. Nidhamu ni ile hali ya either kufanya kile ambacho hutaki kufanya au Kukataliwa kufanya kile ambacho unataka kufanya. Umeelewa?
Amen.
Nidhamu haijafika. Sikia, ukisema nidhamu, nidhamu yako itapimwa. Kipimo cha nidhamu ni pale ambapo unakataliwa kufanya ambacho unataka au unaambiwa kufanya ambacho hutaki. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nidhamu inakuwa ni by control. Discipline is all about control. Kukataliwa kufanya unachotaka au kufanya usichojisikia kufanya. Inafika wakati kwamba sijisikii kwenda. Sijisikii kwenda. Au muda huo ninajisikia kufanya kitu kingine. Nina mchongo mwingine. Nina rafiki yangu amenipa, kuna issue nyingine imejitokeza. Ila nidhamu inaniambia natakiwa kwenda. Hakuna kiwango cha maombi. Okay, chunguza. Kama kiwango cha maombi kingekuwa kinatosha peke yake kukufikisha unakotaka kufika, na uhakika Afrika tungekuwa bara linalopiga hatua kwa spidi duniani kuliko bara lingine lolote. Maana kwa sasa hivi ninaamini hakuna bara linalo watu wanaomba kama Waafrika. Amen.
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 Au nisiseme kuomba, wanaomba wachache. Niseme kuombewa. Hakuna bara linaloombewa kama Afrika. Kuomba ni wachache, wanaomba wachache, tusidanganye. Wanaomba wachache. Ili ujue, sikia nikwambie, achana na hizi mambo za mtu, tuko kanisani tunaomba. Ukitaka kujua waombaji, mtu mwenyewe binafsi nje ya ibada, maisha yake ya kimaombi, huyu ndio utajua huyu anaomba au haombi. Hii ya kujua kwamba kanisani sisi tunaombeshana, tunaomba, kuna wanaoomba na kuna wengine wanatusindikiza. Si ndio? Kuna tunaomba serious kwa kumaanisha, tuko ibadani tunaomba kwa kumaanisha, na wengine wanatusindikiza kwenye kuomba. Ila baada ya hapa, personal life yako ya kimaombi inaendaje? Kwa hiyo Afrika asilimia kubwa wengi wanaombewa, hawaombi ila wanaombewa. Ingekuwa kiwango cha kuombewa kinaweza kumfikisha mtu mahali anakotakiwa kufika, maombi kuombewa peke yake, Afrika nzima kila mtu angekuwa yuko vizuri. Afrika nzima kila mtu, kwanza pangekuwa hamna mtu mwenye mapepo, pangekuwa hamna mtu ambaye akarogeka, pangekuwa hamna mtu ambaye shetani anaweza akamzuia mahali popote, sababu tunaombewa kweli kweli. Lakini sikiliza, haimaanishi kwamba kuombea ni vibaya, ila mtu ambaye hana discipline, mtu ambaye hana tabia zilizonyoka, hata tumloweke kwenye pipa la mafuta, sawa, Mungu afanye muujiza wake, bahari ya Hindi igeuke kuwa anointing oil. Tuchukue tupeleke na meli tukudumbukize katikati ya bahari, tukuache uzame. Alafu sababu hujui kuogelea, unywe na mafuta, unywe, unywe, tumbo likishazama hivi, kabla hujakata roho tuje tukutoe, bado hautabadilika, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima vikae mahali pake. Biblia inasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa, yani sura 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28:1 inasema ikiwa, ile neno ikiwa lina maana sana. If ni condition ile. Ikiwa utasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya yote kama nikuagizavyo hivi leo, ndipo nitakapokuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zitakufuata na kupata. Siza baraka zote kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 ni baraka tupu ambazo zinaambatana na ile neno if, na ile neno ikiwa. Ile ikiwa ni condition. Maana usipofanya yanayosemwa pale, hata utambikie. Hata ungekuwa tajiri kama Elon Musk, bilionea namba 1 duniani, ukachukua utajiri wako wote ukatoa sadaka kanisani, kama haufuati yale haitatokea. Lakini kama unafuata yale, ndipo unapotembea na Mungu. Na angalia mstari wa 15 mpaka wa mwisho ni laana zinazoambatana na kama hautofanya yale. Kwa kwenye maisha hakunaga katikati. Ni either usikie na kufanya ili upokee yale yote yaliyoko mpaka mstari wa 14, au usisikilize na usifanye ili upokee yale ambayo kuanzia mstari wa 15 na kuendelea. Kwa asilimia 90 ya warokole wako kwenye 15 mpaka mstari wa mwisho. Asilimia ndogo sana wako kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwani kwa sababu ya nidhamu, kwa sababu ya discipline. Kuna mtu mmoja naweza kusema ni mjinga, ana struggle sana Kwenye life sana tu. Alafu akaanza kumpigia pigia wife, anambia bana, nitafutie kazi, nitafutie kazi, nitafutie kazi, nitafutie kazi. Wife akaniambia kuna kazi moja mahali ikapatikana, ila sikutaka kumwambia direct, na ameokoka. Nikampigia simu, hatusali naye, nikampigia simu nikamwambia nataka kuonana na wewe. Nilipigia nadhani last week, nikamwambia nataka kuonana na wewe. Ilikuwa Jumamosi iliyopita. Nikamwambia nataka kuonana na wewe. Akasema nitajitahidi nije sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema hamna shida. Hajui kwamba nilikuwa namuita kwa ajili ya kumconnect na ile kazi. Na mpaka leo hajaja, ila hana kazi, ana struggle. Cha kwanza jana nilikuwa natafakari nikasema huyu mtu lazima sensitivity rohoni mwake ni zero. Ni zero. Sababu amekaa muda mrefu hana kazi, amempigia wife anatafuta kazi, alafu na kazi imepatikana mahali, nataka nimconnect uwezo wake wa kusense. Mimi simpigiagi simu wala sinaga story naye. Yeye nikamwambia namuita njoo, nataka kuonana na wewe. Sababu siwezi nikakupeleka mahali, kuconnect mahali bila kuongea na wewe nikakupa utaratibu kwanza. Sababu nikikupeleka kule ni kwamba mimi ndio nimejipeleka kule, wewe ni kivuli cha kwangu. Ukizingua mimi ndo atanishangaa, hakushangai wewe. Na sikumwambia, na mpaka saa hizi hajaja. Na nimekaa nikasema wiki nzima imepita, hajaja. Hata akija bado ipo. Wanasubiri nimpeleke mtu. Sababu niliwaambia kuna mtu ndamleta. Ila hata akija nitamwambia kabisa nilikuta kwa ajili ya hiki kitu, ila hutoona nimekupeleka. Na haitokuja katokea nikakuwazia tena kwenye hilo eneo. Kwanza ile tu kuitwa na mchungaji, kama wewe kweli umeokoka na wewe kweli una nidhamu ndani ya moyo wako ya kiroho, ilitakiwa. Kwa sababu mimi sikupigia simu, sinaga story na wewe. Alafu ujiulize kwanza nakuitia nini? Cha kwanza hicho, nakuitia nini? Lazima ujue kwamba hapa kuna kitu, kuna message fulani, sikuiti tu. Sikuiti tu. Na mimi sinaga tabia kumwitaga mtu, hata watu ndani mimi simtagi mtu, nikitaga mtu. Kufanya ambacho hutaki kufanya au kukataliwa ambacho unataka kufanya. Sasa sikiliza. Ukikataliwa unachotaka kufanya na ukakubali kuacha kufanya, nidhamu yako inajengwa. Nidhamu yako haijajengeka mpaka kwanza umeambiwa ufanye ambacho hautaki na ukaamua kufanya. Yaani kwamba nikikwambia fanya moja na wewe haujisikii hautaki kufanya ile ukaamua kufanya kwa kutii, hapo unatengeneza nidhamu yako. Unaishape nidhamu yako. Kuna namna unaiweka sawa. Ukawa unataka kufanya kitu afu ukakataliwa kufanya kitu kwamba hiki usifanye, na ukatii ukaacha kufanya, sio kwa sababu umependa, ni sababu umeambiwa usifanye. Una uhakika unatengeneza nidhamu yako. Baada ya muda utajikuta nidhamu imekaa kwenye mstari na vitu vinafisikia, milango haifungukagi mpaka kwanza hivi vitu vimekaa kwenye nafasi yake. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 25 alipokuwa anawapa zile talanta, mwingine akampa 3, mwingine 2, mwingine 1. Biblia inasema he gave them according to their several abilities, kwa kadri ya uwezo wao mbalimbali. Unadhani ni uwezo gani? Uwezo wa kinidhamu, wa kujinidhamisha, kukubaliana kufanya ile ambayo mwili unakataa kufanya, nafsi inakataa kufanya, ila nimeambiwa nifanye, madamu ni chema nafanya. Kukubali kuacha kufanya ambacho mimi najisikia kufanya. Mfano, kuwa na nidhamu kwenye eneo la kimaombi. Unajiwekea ratiba kwamba ikifika saa fulani, niwe naumwa, niwe siumwi, niwe safarini, nisiwe safarini, niwe ugenini, nisiwe ugenini, ikifika muda fulani lazima niatendi uweponi mwa Bwana. Hata kama mazingira yanakatalia, hali inakataa, kila kitu kinakataa, lakini ukienda kwa kula, na ndio maana sikiza, mimi mfano nijiwekeaga kwamba kila asubuhi kabla sijatoka nyumbani kwangu lazima niombe risali moja. Na mahali popote pale nikiwa, na siku nimejiwekea nidhamu, hata nikitembea, nikisafiri, nikifika mahali, nikiangalia mazingira napofikia, kama naweza nikalala chumbani tukalala wawili, silali.
Kwa niko tayari kwa ajili ya kutengeneza discipline aina fulani. Niko tayari kulipia gharama ya aina yoyote. Kutengeneza nidhamu ina gharama kwake. Saa nyingine hata mimi naweza nikalala asubuhi na nimejiwekea kuna muda ukifika ni lazima huo muda. Hata kama nimechelewa kulala vipi, huo muda ukifika lazima niamke. Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, sababu nimeshakusudia moyoni hata kama nimechoka hatari. Ukifika ule muda kuna usingizi unakata. Japo mwili unataka uende kulala kitandani, ila roho inakwambia muda umefika. Najibidisha nanyanyuka, saa nyingine hujisikia hamu ya kuomba. Na kana nasema mbona hamna time. Na nikisema saa nyingine naenda kule kuna eneo nimeshatenga kwamba hili eneo ndio utakalo kwenda kuombea, si hami hilo eneo. Nifika pale nakaa. Naambia Mungu leo nimefika. Ila kiukweli moyoni nasikia kukavu. Yaani sisikii connection kabisa. Hata kama sisikii, natulia kimya. Nawasha simu yangu, weka bando. Kuna nyimbo naanza kuzisikiliza, naimba pamoja nazo. Dakika 5 10 nyingi sana unashikia usha connect kitambo yani, kitambo yani. Hapa kuna simu unasema, hivi nisingeamka ingekuwa vipi? Kuna namna unashangaa kwamba kwa nini? Sababu unajisikia kujenga nidhamu ni mchakato. Haulali tu kaamka nidhamu imekuja. No, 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 no. Kujenga nidhamu ni mchakato. Kujenga nidhamu ni nini? Ni mchakato. Tangu juzi nilisepa nyumbani, nikaja zangu chachi hapa. Nikakaa. Nikaanza zamani hapa sirudi mpaka Jumapili asubuhi. Nikakaa. Njaa inanichapa kweli kweli. Sasa ingine ukikaa naomba mpaka vya kwamba vinaisha. Na worship mpaka vya worship vinaisha. Nasoma neno mpaka vya kusoma neno vinaisha. Mimi sichomoki. Imefika usiku nikakaa nikawaza, nikasema da, kumbuka nalala hapa. Hamna godoro, si ndio? Ila nalala hapa. Mwili unauma. Kaka sasa usiku tumekaa jana tumebaki na Elia Masai mpaka kama saa 6 usiku nenda saa 7. Nikamwambia Elia, sijui na mimi nirudi nyumbani. Masaa aliyobaki kesho tu ibada. Alafu natakiwa nihubiri sasa, inabidi niwe nimerelax yani. Kavi nimechoka choka. Mwili umekataa. Nikamwambia Elia, wewe funga uende. Mimi nitalala hapa hapa. Yaani najua nitaomba. Hata ikitokea sijaomba ila nimelala. Hata ikitokea sijaomba ila yaani hata kama sijaomba ila nimelala humu. Sijaenda nyumbani. Yaani huo ni ushindi namba 1 japo niliomba. Sababu unajua ukilala mazingira kama wewe huwezi kulala masaa 3 mfululizo. Kila lisali moja utanyanyuka tu hata kama upendi. Usingizi utakata tu. Kikata unaamka na uchovu wako na worship unaomba. Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Kwa nini? Nasema hivi, discipline ni kukataa kufanya ambacho unajisikia kufanya au kufanya kile kitu ambacho haujisikii kufanya. Kuna kitu kinakutaka kwamba unajua napaswa kufanya hiki ila mwili umekataa. Yesu alikuwa anatengeneza, sikia, hiyo discipline inatengenezwa kwenye shule, kwenye wanafunzi. Inajengwa kwenye nini? Alikuwa anawafuata wanafunzi wake. Kuna mahali walikuwa wana njaa, wanampelekea chakula anakataa kula. Anaambia imenipasa kufanya kazi ya babangu. Anasema chakula changu ndicho hiki, ni afanye mapenzi yake yeye aliyenituma. So alikuwa ile safari alipofika kwenye ile Mathayo sura, Yohana sura 4 kwenye ile mama Msamaria, wamemletea chakula, akaambia a sili. Akakataa kula. Wakasema anakataa kula. Kuna mtu amemletea chakula, akaambia a chakula changu ndicho hiki, ni afanye mapenzi yake yeye. Pale akawa anafundisha nidhamu, anafundisha discipline, kwamba kwenye maisha uwe na focus. Usikimbilie tu kwamba tumbo linataka nile nakula. Kuna wakati tumbo linadai chakula, ile unaambia tumbo kaa kimya, huu ni wakati wa kufunga siri. Kuna mahali pengine alikuwa anawaambia tokeni tuondoke, wakisubana waacha. Alikuwa anawapa nidhamu ya kuwa na kutembea kwa malengo yaendane na muda, kwamba ukifika muda huu ni wakati kingine twende. Ilifika mahali watu wanajua kwamba Bwana mwalimu, wanafunzi wako wanakutafuta wanataka, akasema twendeni pengine, sababu hata huko nako imepasa kupeleka injili. Akaona anafundisha nidhamu. Ikafika mahali akaona hawa ni mafundisha kwa kutazama. Last week ni Jumapili ile ni kufundisha swala la wanafunzi kwenye swala la maarifa Na ujuzi. Ni kutofautisha sana juu ya maarifa na ujuzi, kwamba hawa nimewapa maarifa, lakini pia nimeonyesha kwa vitendo, mimi mwenyewe kama mfano. Ngoja niwatume nao. Akafika mahali akawatuma wawili wawili, akasema msichukue mkoba, msichukue fimbo mbili, mkoba miwili, msichukue kanzu mbili, msimsalimie mtu njiani. Alikuwa anawapa nidhamu kwamba itafika mahali njiani. Kumbuka mnatembea barabarani, mtu anamwambia mambo vipi, ila anakuambia usimsalimie mtu njiani. Akikusalimia itabidi usimjibu, upige kimya. Wake, huyu jamaa bubu nini? Huyu jamaa ana kiburi, kimya. Sababu ameshakwambia usimsalimie mtu njiani. Unapiga kimya tu. Wewe jamaa vipi? Mbona uongei? Kimya. Anafundisha nini? Anafundisha nidhamu ya kwenda kinyume na utaratibu, mahali ambapo utaratibu unataka uende sambamba nao, na wakati neno la Mungu linakataa. Anakufundisha nidhamu ya kutokuogopa watu, ukawafuata watu ukamwacha yeye. Anakufundisha nidhamu ya kuwa na focus kwake bila kumsikiliza mtu pale ambapo mtu anataka kutoka kwenye mstari. Anakufundisha nidhamu ya kwamba ikifika kwenye swala la Mungu ni mimi peke yake, mtu mwingine atakuja baadaye. Sababu alijua Mfalme Sauli alipotezea kwenye watu. Alimwambia Samueli, niliwaogopa watu nikawasikiliza wao. Akapoteza utumishi wake kwa Mungu. Amen. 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 Haleluya. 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 Kuja tuache next week tutaanzia hapa kwenye nidhamu. Next week tutaanzia kwenye nidhamu. Kwenye nidhamu. Kwa sababu wanafunzi unamfundisha mtu kuitikia kwenye matakwa ya mwalimu wake na sio kuitikia kwenye matakwa ya kwake. Ndio maana shuleni mara nyingi tunafundishwa nidhamu kwamba saa 11 asubuhi tuko shuleni sekondari boarding, 11 kamili ni kuamka. Wengine tulikuwa tukiamka 11 kamili mnaamka wote kanisani. Ilikuwa ni nidhamu ile, tunafundishwa nidhamu. Amen.
Amen.
Mwanzo jirani yako, una nidhamu?
Wewe una nidhamu.
Una nidhamu?
Wewe una nidhamu.
Mwambie unaweza ukawa nayo.
Uweze ukawa nayo.
Ila kiwango chake kikoje?
Ila kiwango chake kikoje?
Mwambie utakipima kwa hivi.
Tunakipima kwa hivi.
Mangapi umeambiwa?
Mangapi?
Na umefanya.
Na umefanya.
Simple tu.
Simple tu.
Umeitwa mara ngapi kanisani?
Umeitwa mara ngapi kanisani?
Kwenye vipindi mbalimbali.
Jumapili mbalimbali.
Kwenye vipindi mbalimbali.
Kwenye vipindi mbalimbali.
Na haujaja.
Na haujaja.
Nidhamu kwenye maeneo mbalimbali. Eneo la maombi, mwambie eneo la maombi.
Eneo la maombi.
Umejiwekea utaratibu wa kimaombi.
Umejiwekea utaratibu wa kimaombi.
kwamba nitakuwa Naomba saa fulani.
Watakuwa naomba saa fulani.
kwa muda Fulani.
Kwa muda fulani.
Mfano mimi nimejiwekea kwamba unajua kwa nini huwa najitoa mfano? Wachungaji tumekaa kama vile TV tu. Yaani sisi ndio mifano. Nikiwa nakupa mifano ya nje, alafu mimi mwenyewe siku nasema kama sasa ya nje kivipi? Naanza na kwanza ndani. Mimi nimejiwekea utaratibu. Hata kama sijisikii kuomba, ila lazima lisalishe nikiwa kwenye eneo la maombi. Mbele kwa mbele. Kwa naomba saa nyingine naomba nikiona nachunga za saa ngapi? Kumbe bado. Sitoki. Naambia si bado, inakaa. Naendelea kuomba mpaka muda ufike. Mpaka muda ufike. Na nimejiwekea not less than 1 hour. Hata kama nina haraka kiasi gani, not less than 1 hour. Nitakaa hapo. Sio chini ya lisali moja, lazima iwe isiwe. Nimejiwekea hiyo ni nidhamu ya kwangu. Naweza nikazidisha, na naruhusiwa kuzidisha, ila siruhusiwi kupunguza. Ninaruhusiwa kuomba muda mwingine wote, lakini asubuhi ni lazima. Hiyo nimejiwekea utaratibu wa kwangu. Nimejiwekea utaratibu wa kwangu. Siruhusiwi kumaliza siku sijasoma, sio chapter chini ya 6, sio chapter, not less than 6 chapters. Ndio kusema sio chapters, sio chini ya chapter 6, sio chini ya sura 6. Si ndio? Kwa najiwekea nidhamu kwamba kama ni siku ninayokula sinywi chai mpaka kwanza kuna kitu nimeshapita kwenye Bible.
Sitoki nyumbani kwangu mpaka kwanza nimesoma kitu kwenye Bible angalau chapter moja. Ila silali usiku, usipande kitandani mpaka kwanza chapter 6 zimeisha. Hazijaisha. Hiyo ni nidhamu ya kwangu. Sababu mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Kwa mimi maisha yangu na kwamba niko tayari nikose kila kitu, ila nisikose maombi, nisikose neno. Na siku haipiti sijamwabudu Mungu. Sio kwenye maombi, sijaona ka time ka kwangu ka kuimba na kuongea maneno mazuri, sio kuomba, kumtukuza Mungu. Hata kama ni nusu saa Mungu, angalau nipate muda wa kuomba tu kwamba we Mungu ni mzuri, we Mungu nakupenda, we Mungu ni mwema, we Mungu ni wa rehema, Mungu unaokoa, Mungu ni mwenye fadhili, Mungu mwenye nguvu. Yale maneno mazuri, sio kumwambia Mungu nipe hiki, nifungulie mlango. Na nina hayo mambo nitafanya pengine, lakini uwe na muda maalum kwa ajili ya kumwambia tu Mungu na uzuri wake. Umejiwekea nidhamu ipi? Sasa angalia, nidhamu inayojengwa kwa muda mrefu ndio inayokuzalia matunda kwenye maeneo ya maisha yako. Hapa nilipo leo, hivi nilivyo leo, chochote nilicho nacho kwenye maisha yangu sio kazi ya mwanadamu yoyote yule. Sababu kwenye maisha yangu Mungu, naweza kusema hapa mbele ya Mungu, sijawahi kumwazia wala kumtegemea wala kumtazama mtu yoyote anipe chochote, anifanyie chochote. Akifanya najua ni Mungu amegusa moyo wake anifanyie. Akinipa ni Mungu amegusa moyo wake anipe. Ila sijawahi kumwazia, sijawahi kumtazama, sijawahi kumtegemea kwa chochote mtu yoyote. Na ndio maana mara nyingi naambiaga maisha yangu ni kama ndege. Nikiamka chochote kinachokuja nasema asante Yesu. Ni matokeo ya kuna vitu vidogo vidogo ambavyo navifanya day and night, day and night, day and night, yananipa kuendelea kusonga. Amen. Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako una nidhamu.
Una nidhamu.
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 Ni nisemeje? Ina ni lazima niite nini ile total commitment. Uwe na ile total commitment kwa kanuni. Tulianza na kanuni. Nidhamu lazima uwe na total commitment kwa kanuni ulizoziweka na tabia unazozitaka. Tunaelewana? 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 Tunaelewana?
Amen.
Last week wiki ile nikwambia hivi, mtu yoyote ambaye hapendi historia hawezi kuacha historia. Kila anayeacha historia ni lazima alipenda historia. Tunaelewana? Mwambie jirani yako, kama haupendi historia, hautaacha historia.
Kama haupendi historia, Hautaacha historia.
Sasa historia nayoiongelea sio hii ya syllabus tulidanganywa kwamba mtu kutoka kwenye nyani. Siongelei hiyo. Siongelei zama za kale za mawe, zama za chuma, siongelei hiyo. Historia ya watu mbalimbali walioacha alama ambazo na wewe unazitaka. Historia ya mambo mbalimbali ambayo Mungu alifanya kwenye Biblia kwa watu mbalimbali, lakini pia alifanya nje ya Biblia kwa watu mbalimbali ambao tumeona kwa macho na wao. Unatafuta historia zao, walipita wapi, walifanya nini, wakapata vitu gani. Kama navitaka na mimi nifanye vile walivyofanya, na mimi nitapata walichokipata. Ndio maana mtu yeyote ambaye hapendi historia hawezi kuacha historia. Amen. Historia ilikuwa ni somo ambalo nilikuwa silipendi. Sababu ilikuwa ni somo ambalo ilikuwa kuna kukalili sana. Sasa nilikuwa nikifika kwenye ile maswali ya miaka, nilikuwa nakosaga siku zote form 1 mpaka form 4. Kwa nilipomaliza form 4 nikasema asante, somo ambalo naachana nalo la kwanza ni hili. Sababu kuna ulitoa ramani, alafu unaletewa nini? Ni miaka. Ulikuwa unaletewa miaka. Alafu huku miaka huku matukio. Sasa mimi nilikuwa nimekalili miaka na matukio, nikifika pale naweza nikaona mwaka, alafu tukio nione kalili silioni. Sasa nasema hiki kitu, huu mwaka huu kuna kitu hiki, nikija mbona sioni hiki kitu. Naanza kutafuta sasa kimeenda wapi? Kumbe kuna tukio lingine ndani ya ule mwaka na mimi sijui. Kwa hiyo nikifanya yale maswali, yani nikifanya nikiona tu limo najua kula kwangu. Unaona? Kipengele kichwa kinanitesa sana kwenye hilo eneo. Nitakalili. Unajua historia haikuwa ngumu sana sababu unakalili tu. Land alienation, forced labor, Taxation. Unaona kalili tu. Kwa kila essay ikija unaziorodhesha, yani kwa kiingia kwenye mtihani kwanza ili usisahau, unaenda nyuma ya karatasi unaziorodhesha zote ziko kama 20 hivi. Kwa kila swali unachagua tu saizi nichukue ngapi? Ngoja nichukue 5 za hapa. Nachukua moja huku, ya huku, ya huku. Ile swali imerudia rudia. So nyingine tena unasema hii zilizobaki zile nimetoka tiki, zilizobaki nyingine zipi? Kwa kule nilikuwa napata. Na kwenye kujieleza, Mungu aliniumba na karama ya ualimu ndani. Nilikuwa sifanyi kosa. Kujaza karatasi tu utaongeza booklet vya kutosha. Ila ikija kwenye miaka na kwenye ramani natoka mweupe. Niangalia ramani, naiangalia ramani. Naangalia nasema hiki kitu gani hiki? Naangalia nasema hapa Kristo ushike moyo Bwana wako alazwa msalabani. Natoka mweupe. Kwa nini nikikafanya najua kwamba hapo kwenye ramani labda zile za kuotea. Kwenye miaka niona nafanya ana do. Unaweka. Naangalia Romani 1, unakuja kwenye uchaguzi unainua kalamu. T itakapoondoka T hapa unaandika. Kwa ikitokea umebahatika sawa. Kondo pita huko. Kwenye maisha kuna mbinu nyingi. Kwenye maisha kuna mbinu nyingi. Ila kwa nini nilikuwa na feli? Yaani kwa nini nilikuwa sipendi historia? Soma nilikuwa na feli na sikufeli. Nipata sijui C, hata sikumbuki. Ila kwa nini? Sababu nilikuwa chini ya mwalimu mmoja. Ambaye sitamtaja jina. Kuna mtu Mbonya angekuwepo hapa, Mbonya nisoma naye shule moja angemkumbuka. Yeye mwalimu wa historia alikuwa mwalimu ambaye ni mwalimu bendera tu, yani haelewi. Mwalimu ambaye kwenye essay weka Kiswahili atakupa tiki, weka Kiruga, sio alikuwa hasomi. Yani madam ya umejaza, sorry, umejaza karatasi anajua yani anakupa tiki tu. Yani yeye mule ukishaona amekupa tiki. Kwa alikuwa ni sasa usome vya nini yani si utafaulu tu. Ushaona? Lakini hatukuwa na nidhamu, sababu tungekuwa na nidhamu tungejidibi. Kumbuka ni self denial and self control. Ningejibidisha, ningejikataa mwenyewe hata kama mwalimu anatupa tiki, nikiandika Kiruga ananipa tiki, nikiandika Kiswahili ananipa tiki. Madam tu pale mwanzo nimeshaandika kitu land alienation, nikaitafsiri huku chini katikati nikiweka Kiruga na Kiswahili na nini, hata kama ukiandika na tusi umemtukana yeye hajui, anaweka tiki tu. Ila ningejibidisha kivyangu vyangu. Lakini kwa upande wangu mimi kiukweli nijibidisha sana. Sema tu, unajua kichwani bana kuna vitu sio kila kitu kitakubali. Kilikataa kata kata. Nishindwa kuelewa miaka, nishindwa kukalili miaka. Sababu hata mwalimu alifundisha vipi simuelewi. Lakini kalili havikai. Kwa nini? Mungu hakuniumbia huko. Aliniumbia kwenye kitu kingine. Ulikuwa ukiniita kwenye biology, hata usingizini. Hida yule pale, Hida ni kwa mwalimu wake. Enzo yuko form 5. Na ni daktari, anatakiwa siku moja amue mshahara wake aniletee wote mimi. Pengine nisingemfundisha mkuta angefeli biology. Asingekuwa daktari, angekula zero ya nani F ya biology, angekuwa daktari. Na chemistry. Mimi ndio nilikuwa mwalimu wake. Yaani nikianza kumfundisha hata sisomi. Naambia niwe nisikilize. Na nisikilize, naambia nisikilize sawa? Nisikilize. Notes tutasoma baadaye, nisikilize. Hata huyu hapa. Sema tu nikuja kumwona, ningekuwa sijamuona ningemtafuta nikamwambia nipe mshahara mmoja. Hata juzi nilikuwa namwambia niwe kwa daktari mpaka kuwa hapa ni matunda yangu. Nikamwambia, nilikuwa naambia juzi last week, nikamwambia ungefeli wewe isingekuwa mimi. Nikasema nilikuwa nakufundisha. Naambia kaa hapa nikufundishe biology. Kaa hapa. Amen. Tumetoka mbali. Amen.
Amen.
Tumetoka mbali. Practical mimi ndio nilimfundisha huyu. Tuko wapi? Kwenye nidhamu. Kwa sikiliza. Hauwezi kusema kama una nidhamu na hauwezi kuipima nidhamu yako kama hujajitungia kanuni. Ndio maana ile mwanzoni nilianza kwa kufundisha nini? Character. So character development. Ilikuwa nini ya point ya kwanza? Sio tabia. Tabia ni ya pili, si ndio? Ya kwanza nini? Impartation of action. Ya pili character development, si ndio? Kama haujajiwekea nini? Tulisema nini ile? Kanuni. Hauna namna ya kupima Nidhamu. Sababu kipimo cha nidhamu yako ni utekelezwaji, kiwango cha utekelezaji cha kanuni ambacho umejiwekea kwenye kila eneo. Mfano, kwenye eneo la kifedha, uwezo wa kutii kanuni ulizojiwekea za kifedha, kwamba kwenye kila senti unayoipata, kwanza fungu la 10, mbili sadaka ambayo nitakuwa natoa, tatu saving, sio matumizi. Mtu anataka matumizi kwanza kabla ya saving. Saving. Nne, matumizi. Kwa hiyo nitatumia kwa kiwango cha matumizi niliyoweka, sio kwa kiwango cha pesa ninayoipata. Sio kama mmenisoma. Sio kama mmesoma. Kama hausave unaishi nje ya kanuni za Mungu. Kanuni ya kimungu ni akiba. Na mtu ambaye hasave, Biblia inamhitaji. Inamhitaji mjinga upumbavu. Mithali inasemaje? Ewe mjinga au ewe mpumbavu. Anasema mwende chungu. Si ndio? Ukajifunza njia zake kwamba hana akida, hana kiongozi, ila hutunza chakula kwa ajili ya wakati wa nini? Anajua kipindi cha masika siruhusiwi kutoka nje. Nikitoka nje mvua nikuta huko nje, napelekwa na mafuriko. Napotea nyumbani kwangu, naweza nikajikuta nilikuwa Kinyerezi, naishi Kinyerezi, nikajikuta niko wapi? Jangwani. Sababu nini? Maji yakinipitia, akanipeleka kwenye bonde. Naenda naro, naishia jangwani kule nyuma Muhimbili. Sawa? Na sina uwezo kutembea kwa miguu mpaka huko ndagonga ndakanyago na gari. Kwa hiyo wakati wa kiangazi napata hekima, nachukua chakula na ficha ndani ili kwenye masika sitoki nje. Sawa? Sasa walokole wakoje? Wakati wa kiangazi wanatwanga kila kitu. Masika ikija, ajuta yuko nyuma ya Muhimbili. Ashabebwa na unasema wewe, mbona uko nyuma? Unaumwa? Unataka unamsali? Siumwi. Vipi? Bana, mafuriko yameleta huku. Sawa, sikiliza nikwambie. Haijalishi umeokoka kiasi gani, hata kama umeokoka kama Yesu, kila mwanadamu ana miaka 7 ya shibe na ana miaka 7 ya njaa. Haijalishi umeokoka kiasi gani, lazima utakutana na miaka 7 ya shibe, utakutana pia na miaka 7 ya njaa. Uwezo wako wa namna ulivyotembea na miaka 7 ya shibe utaamua namna utakavyoishi kwenye miaka yako 7 ya njaa. Kwa hiyo changamoto hazijagi kama surprise. Wewe kwako ni surprise, ila kwa Mungu hazikuwa surprise. Kuna kipindi alikufungulia mlango, ila ulishindwa kutembea vizuri na kuweka kanuni za kifedha. Sikiliza nikwambie, kila eneo nidhamu. Na ile kanuni ukishaiweka, nidhamu ya kukaa kwenye ile kanuni kwamba da, nimekutana na hii fursa. Ile pesa niliyosave sio ya kwangu, ni ya kile kitu nilichokisevia. Kwa nikienda kuchukua, nimeiba. Kwa hili nisiwe mwizi, sichukui. Ile nidhamu ya kujilimit. Tunaelewana? Tunaelewana? Na kibiblia haupaswi usave chini ya asilimia 20. Unatakiwa usave kuanzia 20 kwenda mbele, sio chini ya 20. Hiyo ndio Biblia. Kanuni ya kibiblia. Lazima usave not less than 20%. Haijalishi kiwango cha pesa. Sio nikwambie, nidhamu ya kusave haiji kwa wingi wa pesa unayoipata. Hausave kwa sababu kinabaki. Hausave kwa sababu kuna kilichobaki. Una save kabla ya kupata kilichobaki. Kilichobaki ni matumizi yako. Hautumii kwa sababu kimebaki, nani? Hausave sababu nimetumia afu sina pa kuipeleka ndio na save, hakuna. Unachopata cha kwanza. Shida ni kwamba usipotoa fungu la 10, hata ile uwezo wa kukufanya usave hauna. Sawa? Tunaelewana? Kwa sababu kama utoi fungu la 10, uwezo wa nguvu za Mungu kuingia na kukufanyia mipango. Sisi wengine tunagi fungu la 10. Elia yule pale, Elia yule pale tunafanya naye biashara fulani, wakina Elia hao. Hata Elia Masai. Tangu zamani tunatoaga fungu la 10 mpaka la hela ambayo mpaka la faida ambayo tujaipata. Yule pale washahidi. Faida ambayo tujaipata tunaitolea fungu la 10. Wewe unatoa fungu la 10 kwenye faida umepata, si ndio?
Sisi wengine hatujapata faida ile ambayo hatujaipata. Tunaitegemea kuipata, tunaitolea fungu la kumi kabla hatujaipata. Alafu nikisimama hapa nikakwambia tangu tumeanza hatujapata hasara, unashangaa kivipi? Tunatembea kwa kanuni. Faida ambayo haijarudi tukaichukua ya miezi miwili mbele, mwezi mmoja mbele, sisi tumeshatolea fungu la kumi. Ukiuliza kina mama Lera wanaopokea sadaka wanaweza kukwambia. Naandikaga pale fungu la kumi la mwezi wa naweka miezi mitatu. Unaona kuna hela, kuna faida tunaitegemea mwezi ujao, miezi miwili mbele ndio tutaipata. Sisi tushatolea fungu la kumi. Ndio tunavyoenda. Na ni kanuni. Sasa wewe ukipata 10,000 unawaza hii buku. Sikiliza. Kabla hujawa mtu mzima unapata hela ya kwako. Sio una sikia kitu unapewa. Kila kitu unapewa, si ndio? Zamani ulikuwa ukipata laki unaona ni bonge la hela. Sasa ukipata laki unaona sio hela. Ulizaliwa bila kitu, utakufa bila kitu. Chochote unachokipata ni neema ya Mungu amekupa. Ukiona akili yako inaona laki ni kubwa, ujue uko mbali sana kufanikiwa, mbali sana kufanikiwa. Niseme, sikia nikwambie, mafanikio hayaji kwanza mwilini kabla hayajaanza huku. Tunaelewana? Na fungu la kumi Mungu aliliweka kama nidhamu ya kupima nidhamu yako ya kipesa, ili kuchunguza uwezo wako wa namna ya kubeba kwenye mikono yako. Kama 10,000 kwako ni kubwa, uwe na uhakika anakuambia ninawapa kwa kadri ya uwezo wao. Anaangalia na huyu jamaa uwezo wake ni mdogo sana. Kama 10,000 ni kubwa, uwezo wake ni mdogo sana. Kwa kama milioni kwako ni kubwa, anapima anaangalia uwezo wake ni mdogo sana. Ukimwambia Mungu nikipata milioni 10 nikampa Mungu milioni, anasema okay, uwezo wake ndani yake ana misuli ya kubeba milioni 100. Kwa sababu milioni 1 anatoa faida milioni, fungu kumi milioni kumi anatoa faida fungu milioni, fungu kumi milioni 1. Kwa hata nikimpa milioni 100 ana test, ngoja nimpe 100. Akikupa 100 ana umetoa 10, anasema okay, he gave them. Hilo neno sasa aliwapa kwa kadri ya uwezo wao. Uwezo wao upi? Alikuwa anachunguza uwezo wao wa ndani, wa namna ya kubeba mambo. Na ile jambo lilikuwa ni jambo la kifedha, lilikuwa ni jambo la kiuchumi. Anachunguza uwezo wao. Ndio maana yule mwenye moja alipewa moja ili kuchunguza uwezo wake. Hata ule mmoja hakuwa na uwezo wa kubeba, akanyang'anywa. Unaweza ukakaa kusema, mwaka jana nilikuwa napataga hela ila siku hizi sipati. Ulishanyang'anywa sababu ulivyoona zipata haukuwa una uwezo wa kubeba. Uwezo wa kubeba Mungu anachunguza wapi? Namna unavyozigawanya. Wewe ukipata unatapanya kila kitu. Ukipata unakula kila kitu. Akiangalia haoni sadaka kwake, haoni saving. Sikiliza, ukipata hela na kufundisha cha kwanza mimi ninachokifanyaga, fungu la kumi kwanza naweka pembeni. Nilishajiwekea mimi binafsi na kiwango ambacho kwamba sitokufa nimetoa chini ya hicho kanisani, haitakuja kutokea. Nilikiweka wakati sina hela, na kila mwaka naongeza. Na hata mwaka kesho nishaamua nitakachokuwa natoa. Ninachotoa mwaka huu sio ninachotoa mwaka jana. Ninachotoa mwaka jana sio ninachotoa mwaka juzi. Kila mwaka huwa naamua kupanda kwamba mwaka huu kila ibada nitakuwa natoa sio chini ya hiki. Na huwa naongeza. Hata mwaka kesho nishajiwekea mwaka kesho hakuna ibada nitakayotoa chini ya 50,000. Hiyo nishajiwekea. Kwa ikishatoka mwezi wa kwanza tarehe 1 nikiingia ibadani naweza nikatoa zaidi, lakini sio chini ya. Niwe ninayo sio. Na sikia nikwambia haija kutokea nikakosa. Hata kama naweza nikatokea mishemishe hivi, ile ikifika kuna namna nitakuwa nayo. Kwa nikipata cha kwanza natoa fungu la kumi, cha pili naangalia nina ibada ngapi kwa huu mwezi. Kama nipata ile inayotosha naweka yote ya mwezi mzima. Kwa ikifika Jumapili nachukua tu naweka mfukoni. Sihangaiki tena na sadaka. Then naangalia saving lazima iwe not less than 20%. Kuna weka saving yangu pembeni. Kinachofuata ni nini? Matumizi. Kwa kinachobaki tutatumia kwa kadri ya tulicho nacho, sio kwa kadri ya tunavyopata. Tulichopata tumeshatoa kwanza. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, una miaka 7 ya shibe, una miaka 7 ya njaa. Sasa sikiliza, nikisema miaka 7 ya shibe, usije ukapambaza kusema kwamba siku nikianza kupata milioni 2 mshahara. No, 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 no. Siku nikianza kupata milioni kwa mwezi. No, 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 no. Hata kama unapata laki, hiyo ndio mwaka wako wa shibe. Ipo siku itafika hiyo laki huipati. Unanielewa? Wakati unapata 50,000, hiyo hiyo ndio mwaka wako wa shibe. Itafika masiku hiyo 50 huipati. Huo ndio mwaka wako wa njaa.
Kwa tunatofautiana, usije ukasema kwamba hii bado 30,000 mnaopata ni ndogo. Mpungie jirani yako, mwambie kamda kameenda kidogo, ila umeoyasikia yana faida kuliko muda umeotumia. Sababu ungetoka hapa ungeenda wapi? Sasa ungepiga story, ungekuwa unachungulia Facebook, ungekuwa unapiga pengine umbea, ila angalau umeyasikia, si ndio? Mungu akubariki. Tufanye tumemaliza, si ndio? Tufanye tumemaliza. Tufanye tumemaliza. Okay, tufanye tumemaliza. Ila kabla tujamaliza, nataka nikuulize swali moja. Sawa? Unaposikizaga mahubiri au unapoendaga ibadani, waga unaenda kwa lengo lipi? Au unasikizaga kwa lengo lipi? Kwa lengo la kusikiliza tu kama kusikiliza, au kwa lengo lipi? Unaposikiza mahubiri, unapoenda kanisani, kwa lengo la kwenda tu kanisani au kwa lengo lipi? Kwa sababu ili upate faida ya kitu ulichofundishwa, lazima utoke na action point. Unaposikiliza mahubiri, mfano last week kuna somo zuri sana Mrs. Shwari lilifundisha hapa. Lilikuwa na shukrani katika majira mapya, shukrani marangoni. Kuna kile kipengele cha faida za shukrani. Mimi kilikonga moyo wangu na nikajiwekea mikakati fulani. Ukisikiliza haya yote, usipokuwa na mikakati, somo utalisahau na itakuwa haina faida kwako. Kwa ukitoka hapa, kama hukuwa na, kama ndo nakuamsha akili baada ya kuongea hiki kitu, rudi kwenye mtandao, YouTube wapi, sikiliza, weka mikakati. Tuelewana? Kama ni kwenye swala la kifedha, jiweke malengo na mbinu za kuweka pale. Kwenye maombi jiwekee kanuni, principles za kwako. Kwenye eneo la neno jiwekee principles kwamba hizi zitakuwa zina govern kanuni, zitakuwa zinaendesha maisha yangu kwenye eneo la neno, kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la malezi, kwenye eneo la shule ninapokuwa shuleni darasani, kwenye eneo la kila kitu jiwekee, andika. Sikiliza, kumbuka ile somo last week wakati naanza nilikwambia lilikujaje, si unakumbuka? Si unakumbuka? Kwa hiyo tunaenda mwaka mwingine, usipoweka kwenye matendo, huu mwaka utaisha kama huu umevyoisha. Kumbuka ili somo Mungu ametupa kama solution, sababu ya kwa nini kuna hatua hatupigi ambazo alikusudia tupige. Kwa nini? Sababu ukichunguza hatukuwa hatuna hivi vitu. Baadhi ya watu tulikuwa hatuna hivi vitu. Hatukuvifanya, hatukuvipractice. Ndio maana mwaka umeisha kama ulivyoanza. Next week ile nyingine ile itakuwa, acha hii inakuja, ile nyingine itakuwa ni mwaka mpya. Jumatano ile nyingine itakuwa ni mwaka mpya. Acha hii ya kesho. Usipoweka utaratibu na ukaandika, tafuta notebook ambayo utakuwa kila siku kabla ya kulala unaichungulia, hivi haya mambo niliyoyaweka nimeyatimiza kwa leo au sijayatimiza? Kama hujatimiza unalalaje?